Jumuiya ya Vijana Wanataaluma wa Kiadventista AAYP wakishirikiana na Stewards pamoja na JCB Studios wanakualika katika wiki ya uamsho na matengenezo. Neno kuu la mkutano huu ni historia ya ukombozi. Mnenaji mkuu ni Mchungaji Jeremiah Davis kutoka Huntsville, Alabama, Marekani. Ni wakati wa kuimaliza kazi.
Our Father which art in heaven,
Baba yetu uliyeko mbinguni,
we're thankful for your presence,
tunakushukuru kwa uwepo wako
and we need you more than we've ever needed you before,
na tunakuhitaji sasa kuliko ambavyo tumeshawahi kukuhitaji,
for we're living in the most significant time of the ages.
kwa sababu tunaishi katika nyakati za pekee.
And we thank you in Jesus' name.
Tunakushukuru katika jina la Yesu.
Amen. It is a blessing to be with you here this evening.
Ni baraka kuwa nanyi jioni ya leo
As we begin our series of meetings tonight,
tunapoanza mfululizo wa mikutano yetu jioni ya leo.
it is going to be very significant that everyone here
Itakuwa pekee kiasi kwamba kila mmoja wetu hapa
brings their Bibles.
atakapoleta Biblia yake,
It's going to be very significant
itakuwa ni muhimu sana
that we bring pen and paper.
kwamba kila mmoja wetu awe na kalamu na karatasi.
I have something to share with you this week
Nina jambo la kushiriki nanyi wiki hii
that is of our eternal destiny.
ambalo linahusiana na maisha yetu ya milele, lakini kabla hatujaenda huko,
But before we get into that, I want to say karibu.
nataka niseme karibu.
Amen.
Amen.
I want to say Sabato Njema.
Amen.
I want to tell you how beautiful everything is.
Nataka niwaambie jinsi mambo yote yalivyokuwa mazuri.
Not a stranger, not a visitor,
Sio kama mgeni, sio mgeni, lakini mtoto aliyerudi nyumbani.
but a son who's come home. Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
At the same time, I want to give you a little proverb.
Wakati huo nataka niwapeni mithali moja.
We can call it an African proverb
Tunaweza kusema ni mithali ya Kiafrika kwa sababu mimi ni Mwafrika.
because I'm African. Listen.
Sikiliza.
Everything that is beautiful
Kila kitu ambacho ni kizuri
doesn't mean that it's not dangerous.
hakimaanishi kwamba sio cha hatari.
Just because something is beautiful,
Kwa kuwa jambo kitu fulani ni kizuri haimaanishi kwamba hicho kitu sio hatari.
it doesn't mean that it's not dangerous. Am I right?
Nasema ukweli?
Think of nature.
Hebu fikiria mambo ya asili.
Think of the snake.
Fikiria nyoka.
Some of the most poisonous snakes
Katika nyoka wenye sumu kali kuliko wote, pengine ni nyoka wazuri kuliko wote, wana rangi nzuri,
are often the most beautiful. The bright colors, it identifies its danger.
inaonyesha hatari yake, hatari zake.
Am I right?
Nasema ukweli?
Amen.
Amen.
The reptiles,
Angalia hawa wanyama wote kama kuna chura ambao wana sumu, na kawaida wale ambao ni wazuri ndio wenye sumu kali kuliko wote.
they are poisonous frogs. And normally, the ones that are the most beautiful are the most poisonous. Am I right?
Nasema ukweli?
This is true.
Ndio.
And you men,
Na wanaume, mnaambia naambia ukweli,
you know what I'm telling you the truth. It's often the one that looks so beautiful
ni wale ambao wanaonekana ni warembo kuliko wote ndio ni wenye sumu kali kwenu kuliko wote.
that is most poisonous to you. Am I right?
Nasema ukweli?
Amen.
Amen.
And you women, the men are not off.
Na wanawake, wale wanaume, najua
It's true. It's often the one that looks so nice that is the most dangerous for you.
wale ambao wanaonekana ni wazuri ndio hatari kuliko wote kwao.
Amen.
Amen.
And this is also true upon this particular continent.
Na hilo ni jambo la ukweli kuhusiana pia na bara hili.
The trees beautiful, the fruit beautiful, the people beautiful, but we're in danger.
Miti ni mizuri, matunda ni mazuri, watu ni wazuri, lakini tuko katika hatari.
We're going to prove it today and every night this week.
Tutawathibitishia hilo leo na katika juma zima.
But I'm going to tell you something.
Lakini nataka nikwambie jambo moja
The devil's afraid of these meetings.
kwamba Ibilisi anaogopa hizi habari.
Did you hear what I said?
Mmesikia ninachokisema?
The devil's afraid of these meetings.
Ibilisi anaogopa mikutano hii.
He will do anything in his power to keep you from coming.
Atafanya kitu chochote yote katika uwezo wake ili kuzuia wewe usifike katika mikutano.
Why, if a man thought that the only reason why he couldn't come is because he didn't have a job,
Kama pengine unaweza kufikiri kwamba hukuweza kuja kwa sababu huna kazi,
the devil will give you a job to keep you from coming.
Ibilisi atakupatia kazi ili usiweze kufika hapa.
And then when the meeting is over,
Alafu baada ya mikutano kuisha,
your job will fire you.
Ibilisi atahakikisha kwamba hiyo kazi inafutwa.
The devil is just that afraid.
Ni kwamba Ibilisi anaogopa.
If the devil thought
Kama Ibilisi alifikiri kwamba anaweza kuzuia usije
he could stop you from coming by sending a snowstorm in Tanzania,
kwa kuleta mvua ya mawe hapa Tanzania,
you say it doesn't snow, but the devil would send snow.
unashangaa. Lakini Ibilisi anaweza kaleta mvua ya mawe.
He's that afraid. He's that afraid.
Anaogopa kiasi hicho.
Why, the devil would destroy this building.
Ibilisi ana uwezo wa kuharibu jengo hili.
He would affect the sound system.
Anaweza akaharibu mfumo mzima wa sauti.
He would try to distract us in any way possible
Atajaribu kutupoteza kwa njia yoyote ile awezekana, ili atuzuie tusisikie ujumbe huu.
if he could stop us from hearing this message. You must make it up in your mind tonight
Inabidi ufanye maamuzi katika akili yako jioni ya leo kwamba hutaruhusu chochote kukuzuia wewe usifike kila jioni.
that you will allow nothing to stop you from coming every night. Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
Now, they tell me that in Tanzania,
Sasa wananiambia kwamba Tanzania,
that the Tanzanian people like challenges.
kwamba Watanzania wanapenda changamoto.
And so I'm going to challenge you tonight.
Na jioni leo nataka nikupatie changamoto.
The first challenge, I want you to go on a fast.
Changamoto ya kwanza, nataka uende kufunga.
Not a food,
Sio kufunga kwenye chakula,
but a fast of watching the screen.
lakini naomba ufunge katika kuangalia television
You see, 3 nights.
kwa usiku mtatu.
Can you do that?
Unaweza ukafanya hivyo usiku tatu, unaweza.
3 nights. Can you do that? You say, oh, I can do that.
Wanasema mimi naweza kufanya hivyo, lakini tutaona.
Well, we will see. You see, when a man is addicted to something,
Unajua, kama mtu ameelewa kitu fulani huwa ni ngumu sana kuachia.
it's hard for them to let it alone. Are you addicted?
Je, umeelewa?
Well, then 3 nights will prove it.
Tutaangalia kuna usiku tatu ambazo zitathibitisha hili.
Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
Now, after the third night,
Na baada ya usiku ule wa tatu
I'll tell you why I tell you this.
nitakwambia kwa nini nimekuomba ufanye hivi.
Something happens in the brain after 3 nights.
Kuna kitu kitatokea katika ubongo wako katika usiku hizo tatu.
I'll tell you that on the third night.
Nitakwambia katika siku ya tatu.
Also, I want to add this.
Pia nataka kuongezea,
The every night is going to get harder to come.
kila usiku itakuwa inakuwa mzito na mzito zaidi, usiku baada ya usiku, kila usiku.
Every night. Every night. And so we've got to understand
Kwa hiyo inabidi tuelewe ambacho kinatakiwa kutokea.
what is getting ready to take place. I want to thank
Nataka
the AAYP,
niwashukuru AAYP
the JCB, and also the Stewart's Trust for the invitation to be with you.
na JCB na Stewart Trust kwa mwaliko mliopatia.
I want to thank the elders of this church
Nataka kuwashukuru wazee wa kanisa hili na viongozi wao ambao wamefungua milango yao
and the leaders who opened up this door to talk to you as a people.
ili kufungua mlango huu wa sisi kuongea na nyinyi Wakenya.
I want to thank every one of you for coming.
Nataka kuwashukuru wote kwa kuweza kuja.
We're going to study this week
Tutasoma katika juma hii,
into a series that is entitled
tutasoma masomo ambayo yana kichwa
The History of Redemption.
Historia ya Wokovu.
This history goes from the beginning of time
Historia hii inaanzia mwanzoni mwa wakati mpaka mwisho wa wakati.
to the end of time. Now I'm going to say one thing.
Nataka niseme jambo moja.
I believe that God is real.
Mimi naamini kwamba Mungu yupo.
And I believe that when we open the Bible,
Na naamini kwamba unapofungua Biblia kwamba uwepo wa Mungu uko hapa.
that God's presence is here. Do you believe that?
Je, unaamini?
I believe that we're in a generation
Mimi naamini kwamba tuko kwenye kizazi
that have lost a sense of God's presence.
ambacho kimepoteza mguso wa uwepo wa Mungu.
They give more respect to men
Ni kizazi ambacho kinaheshimu wanadamu zaidi na maraisi na wafalme kuliko Yesu.
and to presidents and to kings than to Jesus. We will not do that in this meeting.
Sisi hatutafanya hivyo katika mikutano hii.
Do you understand?
Mnaelewa?
All the talking
Katika mazungumzo yetu
needs to be from up front.
itatoka katika neno.
I don't believe that you came here
Mimi siamini kwamba umekuja hapa kuongea.
to talk. You can talk anywhere in Tanzania.
Unaweza kuongea sehemu yoyote huko Tanzania, lakini kama unazungumza hapa,
But if you talk here, I'm going to let you know that is not acceptable.
nitaka kukwambia kwamba hilo hatulikubali, kwa sababu Mungu yuko hapa.
God is here. When you go to a judge, they make you cut off your cell phone.
Unapoenda kanisani lazima uzime simu yako.
When you go to a judge,
Unapoenda kwa hakimu,
they tell you to be quiet in the courtroom.
anakuambia kwamba uzime simu yako kwenye chumba cha mahakama.
You get on the airplane, they tell you to cut off your cell phone.
Unapoingia kwenye ndege, wanakuambia uzime simu yako ndani ya ndege.
You come to church, and you can do what you want.
Lakini unakuja kanisani, alafu unataka ujifanyie unavyojisikia.
This is a problem.
Hilo ni tatizo.
We have lost a sense of who God is.
Yaani tumepoteza mguso wa Mungu ni nani.
And God needs ministers today
Na Mungu anahitaji wahubiri leo watakaorudisha kichwa katika kanisa lake.
that will bring reverence back to his sanctuary. And we will have reverence in this sanctuary.
Na tutakuwa na kichwa katika mikutano hii.
Amen?
Amen.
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 So tonight I give you a warning.
Kwa hiyo jioni leo nakupa
If you're talking tonight,
tangazo. Kama unataka kuongea jioni leo, labda unajua kwamba ufahamu kwamba leo ndio mwisho.
just know tonight, no more. And if somebody beside you is talking,
Kama kuna mtu pembeni yako anaongea, hebu mguse.
just tap them. Shh. Amen?
Amen.
We want to hear God.
Tunataka kusikia sauti ya Mungu.
Does that make sense?
Mnaelewa?
Is that fair?
Jamani, haki.
Does God deserve it?
Mungu anastahili.
Amen.
Amen.
At the same time, I'm going to ask also our cameramen to help us.
Wakati huo huo, nataka niwaombe wapiga picha watusaidie.
Before the meeting,
Kabla ya mkutano mnaweza mkapiga picha.
cameras all right. But when God starts speaking,
Lakini napoanza kusikia neno la Mungu,
my face is not attractive anyway.
sura yangu mimi haina mvuto tena.
I don't want to break any cameras.
Sitaki kuvunja kamera zenu.
Let's put all of our attention
Naomba wote tuweke akili zetu kwa Yesu.
on Jesus. Before meeting,
Kabla ya kikao, kabla ya mkutano na baada ya mkutano ni sawa kupiga picha.
after meeting, it's okay to take pictures. But when the word is being preached, when prayer is being offered, everyone needs to be praying.
Lakini tunapokuwa tukihubiri neno la Mungu, wakati tunaomba, naomba kila mtu awe anaomba.
Everyone needs to be studying.
Kila mtu ambaye anafungua neno la Mungu.
From the minister to the recorder.
Kutoka kwa mimi ninayehudumu mpaka wewe unayechukua, kutoka kwa mimi ninayehudumu mpaka anayepiga picha.
From the minister to the photographer. Jesus is about to come.
Yesu anakaribia kurudi tena.
I'm going to ask if there are those in the way in the back.
Nilikuwa naomba kuuliza kama kuna watu kule nyuma,
We're going to be using this screen, and it's going to be very significant.
tutakuwa tunatumia screen yetu ya projector hapa kwa muda mwingi.
I would encourage you
Nataka niwatie moyo, kama unaweza
that if you can, to sit in the seat a little closer so you can see for yourself.
uweze kusogea mbele karibu zaidi ili uweze kujionea mwenyewe yale ambayo tunaonyesha hapa. Kwa walioko nyuma, tafadhali sogeeni mbele muweze kuona.
I ask a question.
Naomba niulize swali.
What is Satan afraid of?
Shetani anaogopa nini?
Satan's afraid.
Shetani anaogopa.
In fact, I want you to hear what the prophet says.
Nataka usikie nabii wa Mungu anasema nini
In the book Selected Messages,
katika kitabu hicho cha Selected Messages, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 124.
book 1, page 124, listen to these words.
Sikiliza maneno haya.
Father, bless these words as we have opened them.
Baba, naomba ubariki maneno haya ambayo tunafungua katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amina.
Notice what it says.
Angalia kinachosema.
There is nothing.
Hakuna jambo lolote,
How many? Nothing that Satan fears so much
hakuna jambo lolote ambacho shetani anakiogopa sana
that the people of God shall clear the way by removing every hindrance
kama watu wa Mungu watasafisha njia kwa kuondoa vikwazo vyote
so that the Lord can pour out his Spirit
ili kwamba Bwana aweze kumwaga Roho wake
upon a languishing church, upon a dying church.
katika kanisa linalokufa.
Our church is dying.
Kanisa letu linakufa.
Our facilities are growing.
Vitu vyetu, vitu tulivyowekeza vinakuwa, majengo yetu yanaongezeka, vyuo vyetu vinaongezeka, lakini kanisa linakufa.
Our buildings are growing. Our universities are growing. But our church is dying. The numbers of our members are growing.
Idadi ya washiriki inaongezeka,
But our church is still dying.
lakini bado kanisa linakufa.
What we need is a revival and a reformation.
Tunachohitaji ni uamsho na matengenezo.
The prophet says that our church is languishing.
Nabii anasema kwamba kanisa linaanguka.
It says if Satan had his way,
Kama shetani angeruhusiwa,
there would never be another awakening,
asingeruhusu kuwe na uamsho mwingine wowote, mkubwa au mdogo.
great or small. Did you hear that?
Mmenisikia?
Great or small.
Mkubwa au mdogo.
It says to the end of time,
Anasema wakati wa mwisho.
but we are not ignorant of his devices.
Lakini sisi sio kwamba tumelala kutojua mpango wake shetani.
What is the devil afraid of?
Shetani anaogopa nini?
He's afraid that his church, God's church, will wake up.
Anaogopa kwamba kanisa la Mungu Litaamka.
Tanzania does not know what's getting ready to take place.
Tanzania halijui kile ambacho kinatakiwa kutokea.
Dar es Salaam does not know what's getting ready to take place.
Dar es Salaam haifahamu lile jambo ambalo linatakiwa kutokea.
We think that this is a time of peace.
Tunafikiri kwamba huu ni wakati wa amani, salama, lakini kuna taabu inakuja.
Salam. But trouble is coming. And our pulpits should be preaching this.
Na katika mimbari hii tunatakiwa kuhubiri hii, na machapisho yetu yanatakiwa yahubiri haya.
Our presses should be printing this. We should be giving the trumpet
Tunatakiwa tupige tarumbeta,
a certain sound. A certain sound. We should be giving the trumpet a certain sound.
tunatakiwa tuipe tarumbeta sauti fulani kwamba taabu inakuja.
A trouble is coming. Do you know who this man is right here?
Unajua hii ni picha ni ya nini?
I want you to see for a moment who this man is.
Nataka uangalie huyu ni nani?
I want to see, do you know who that man is?
Mnafahamu huyo mtu ni nani?
Who is that man?
Huyo mtu ni nani?
That's the man of sin.
Huyo ndio mtu wa dhambi.
That's the Pope of Rome.
Huo ndio kiongozi wa Rumi.
He has his eyes on Africa.
Jicho lake liko Afrika,
He has his eyes on you.
jicho lake liko kwako.
Do you know what this means?
Mnafahamu ile inamaanisha nini?
Do you understand this?
Mnaelewa?
We need to understand this.
Inabidi tuelewe.
Our life is at stake.
Inabidi tuelewe.
He was on the front cover of Time magazine.
Alikuwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Time.
Go in your Bible to Revelation 13.
Nenda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13.
Revelation 13.
Ufunuo 13.
The Bible speaks of this power under the symbol of the beast.
Biblia inasema, anazungumzia alama ya mnyama.
In Revelation 13, beginning in verse 3, let's read this together.
Ufunuo 13 fungu la 3, tusome pamoja.
And I saw one of his heads
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
as it were wounded to death, and his deadly wound was healed. And all of the world.
Dunia yote,
How much of the world?
kiasi dunia yote.
All the world. Does that include Africa? Does that include China?
Je, hiyo ni China?
Does that include India?
India iko huko, Wamarekani wamo.
Does that include America? The Bible says all of the world
Biblia inasema ulimwengu mzima
is going to wonder after the beast.
utamstaajabu huyu mnyama
That his deadly wound would be healed. That his deadly wound would be healed.
wakati lake litakapopona.
And we need to understand this.
Na inabidi tuelewe hili.
This paper says that when Pope Francis, this new pope, was elected,
Hii picha inaonyesha kwamba Papa Francis, huyu papa mpya alichaguliwa,
he was the first Jesuit pope.
alikuwa ndio Jesuit wa kwanza kuwa papa.
The what? First Jesuit pope.
Yeye ndio papa wa kwanza ambaye ni Jesuit.
Do you know what that means?
Na mnaelewa na maana gani?
You don't understand what that means.
Sio kama mnaelewa na maana gani.
That explains that the world is getting ready to end.
Hiyo inaeleza kwamba ulimwengu unakaribia kuhitimishwa.
We need to study that. We need to understand this from the Bible.
Inabidi tuelewe hii kutoka kwenye Biblia.
I'm going to talk about that this week.
Nataka nizungumzie katika juma hili.
This is the handwriting on the wall.
Hapa naangalia tangazo hili.
You know who that man is right there?
Unamfahamu huyu mtu ni nani?
This is the Pope.
Huyu ni papa.
You know who this man is here?
Unamfahamu huyu mtu ni nani?
The head of state in an African country. The head of a state in an African country.
Huyu ni kiongozi katika nchi moja ya Afrika.
Let's read this together, those who can.
Hebu tusome haya maneno ambayo mnaweza mkaona.
Pope Francis calls Africa continent of hope as his tour continues.
Papa Francis anaita Afrika bara la matumaini anapokuwa akifanya ziara yake.
Last year, he toured the eastern part of Africa.
Mwaka jana alifanya ziara katika nchi za mashariki ya Afrika.
Kenya, Uganda, right here.
Alienda Kenya, alienda Uganda na akapita maeneo haya.
This says letter from Africa,
Hii ni barua kutoka Afrika.
the Catholic continent.
Anaita bara la Wakatoliki.
The what?
Bara la nini?
The Catholic continent.
Bara la Wakatoliki.
Now, why do they say that?
Hebu angalieni.
This says, of all of the countries, of all the different countries,
Anasema katika nchi zote alizopita,
Catholicism is growing fastest on the African continent.
anasema Ukatoliki unakuwa kwa haraka zaidi katika bara la Afrika.
He says that his only hope
Anasema matumaini aliyonayo na ya kupata ya kuweza kutawala ulimwengu yanapatikana
in gaining control of the world lies in gaining control of Africa.
anapoweza kutawala Afrika.
And you and I are getting ready to see some trouble.
Na mimi na wewe tunajiandaa kuona mambo fulani makubwa.
This is Pope Francis and the lessons that we didn't learn when he came.
Inasema kwamba Papa Francis na mambo ambayo hatukujifunza alipokuja.
I'm going to blow this up so you can see it.
Na nataka niende hapa.
This says, matters have not been helped
Hapa anasema Kuna mambo ambayo hatujafanikiwa kuyasaidia au kuyafanikisha.
by the fact that Tanzania's new president,
Kwa kufahamu kwamba rais mpya wa Tanzania
John Magufuli,
John Magufuli
also behaving like the Pope.
anatenda kazi kama papa.
They said that your president
Anasema kwamba rais wenu
is acting like the Pope.
yeye anafanya kazi kama papa.
I wonder if they will work together.
Na hebu fikiria, wanaweza kufanya kazi pamoja.
What do you say?
Wewe unasemaje?
I wonder what religion your new president is.
Na unafikiria hivi rais wenu ni dini gani?
Do you know?
Mnafahamu?
Yes.
Mnafahamu?
Watch.
Angalia.
The bulldozer.
Anaitwa bulldozer.
We better understand what's coming.
Tinga tinga.
We better understand what's coming.
Inabidi tuelewe kinachokuja.
Do you want to know?
Mnataka kufahamu?
Do you want to understand?
Mnataka kuelewa?
Well, then we need to study this week to show you from your Bible
Basi inabidi tusome katika juma hili. Nitaka nionyeshe kutoka Biblia zenu kwamba wakati wa taabu ambao haujawahi kutokea kama utaanzia Tanzania, na sisi hatuko tayari.
that a time of trouble, such as never was, is going to break upon Tanzania. And we are not ready. Not one person in this room is ready.
Hakuna hata mmoja wetu katika eneo hili ambaye yuko tayari, kutoka kwa sisi wahubiri mpaka wazee wetu wa kanisa, hata wewe mgeni na hata washiriki wa kanisa, wote sisi tunahitaji kufanya maandalizi.
From the preachers to our elders, to you as visitors and church members, all of us, we need to get ready. We need to get ready.
Tunahitaji kufanya maandalizi.
We need to get ready.
Tunahitaji kufanya maandalizi.
This says
Hii inasema kwamba yeye ni Mkatoliki.
that he is a devout Magufuli, a devout Catholic.
Magufuli ni Mkatoliki aliyejitoa, yani wa kweli kweli.
We're going to show you what this means.
Takuonyesha huyu ni mtu wa namna gani.
We're going to show you what this means.
Takuonyesha hii inamaanisha nini.
But before you can understand this
Lakini kabla hujaelewa hii na kuelewa wakati wa mwisho,
and the end of time, we must understand something else first.
inabidi tuelewe jambo fulani kwanza.
Revelation 13,
Tunaenda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13,
the last verse of the chapter.
fungu la mwisho katika sura hiyo.
Are you there? Amen?
Uko na sisi, sema amina.
Let's read it from your Bibles, beginning in verse 18.
Tusome kutoka kwenye Biblia zenu kuanzia fungu la 18.
All together.
Soma kwa pamoja.
Here is wisdom.
Hapa ndipo penye hekima.
Let him that hath understanding.
Yeye aliye na akili.
Him that hath what?
Yeye aliye na nini?
Understanding.
Aliye na akili.
Two things.
Mambo mawili: hekima na akili.
Wisdom and understanding. What were the two things?
Tunahitaji mambo mawili: hekima na akili.
Wisdom and understanding. Here is wisdom.
Hapa ndipo penye hekima.
Let him that hath understanding
Yeye aliye na akili
count the number of the beast,
na aihesabu hesabu ya mnyama,
for it is the number of a man.
maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni
And the number is 600, 66.
666.
In other words,
Kwa maana nyingine 666.
666. This is not the mark of the beast.
Hii sio alama ya mnyama,
This is the number of the beast.
hii ni hesabu ya mnyama.
But before we can count the beast,
Lakini kabla hatujamhesabu,
before we can count what's coming upon the earth,
kabla hatujahesabu yale yanayotakiwa kutokea ulimwenguni,
the Bible says that there's something we must understand first.
Biblia inasema kuna jambo fulani ambalo unapaswa kulielewa kwanza.
Remember the verse?
Kumbuka ile fungu, hapa ndipo penye akili, yeye aliye na akili.
Here is wisdom. Let him that hath understanding. So if we don't understand,
Kwa hiyo kama hatuelewi,
we shouldn't even count to one,
inabidi tusihesabu
let alone 666.
hata moja, acha 666.
So before we can understand the beast,
Kwa hiyo kabla hatujamuelewa mnyama,
we've got to understand something most important.
inabidi tuelewe jambo moja ambalo ni muhimu zaidi,
And this is what we're going to study tonight.
na hichi ndio tutakachosoma jioni ya leo.
We're going to study a subject
Tutasoma somo ambalo lina kichwa
that is entitled The Real Issue.
ambacho kinasema tatizo halisi.
What did I say? The real issue.
Tatizo halisi.
We've got to understand this.
Inabidi tuelewe.
There are many issues.
Kuna matatizo mengi.
There are side issues.
Kuna matatizo madogo, lakini tunachotaka kujua tatizo lenyewe halisi.
But what we want is the real issue. There's a fact that the church almost split
Kuna tatizo kwamba kanisa kidogo ligawanyike kuhusiana na kuwekewa mikono kwa wanawake.
on women's ordination. Am I right or wrong?
Nasema ukweli,
And if it wasn't for Africa,
na kama lisingekuwa Afrika
it wouldn't have went through.
Wangepiga kura, wangeidhinisha.
You know that, don't you?
Tunafahamu hiyo kwamba ilikuwa ni bara la Afrika ambalo likasimamia Biblia
That it was the African continent that stood to the Bible that prevented the change from taking place.
na likazuia badiliko ambalo lingetokea,
But the change is not over yet.
lakini badiliko halijaisha.
But that's not the real issue.
Lakini hilo sio tatizo halisi.
That's a smokescreen.
Hilo ni tatizo kidogo.
There's problems in the church over music today.
Kuna matatizo katika kanisa kuhusiana na muziki leo, lakini hilo sio tatizo halisi.
But that's not the real issue. There's problem today over dress in the church.
Kuna tatizo leo, matatizo kuhusiana na mavazi katika kanisa, lakini hilo sio tatizo halisi.
But that's not the real issue. There are many problems.
Kuna matatizo mengi leo.
Today, heresy is in the church.
Kuna machafiko katika kanisa, kuna uasi katika kanisa, tuna kulea makosa na kukubaliana na mambo ambayo sio katika kanisa.
Apostasy is in the church. Compromise is in the church. Why, we have a Jesuit Pope.
Kwa wakati tuna papa ambaye ni Jesuit, lakini hilo sio tatizo halisi.
But that's not the real issue. So the question is, what is the real issue?
Kwa hiyo swali, tatizo halisi ni nini?
This is what we're going to study tonight.
Na hicho tutakachosoma jioni ya leo.
Are you ready to study?
Mko tayari kusoma?
Do you want to understand?
Mnataka kuelewa?
Did you bring your Bible?
Umeleta Biblia yako?
Now watch what the prophet says.
Hebu angalia nabii wa Mungu anasema nini katika kitabu cha Huduma ya Uponyaji.
Ministry of Healing, they tell me that still in Africa,
Wananiambia kwamba bado katika Afrika, Tanzania,
in Tanzania, there are those that believe in the spirit of prophecy.
kuna watu ambao bado wanaamini katika roho ya unabii.
Do you believe in the spirit of prophecy?
Je, wanaamini katika roho ya unabii?
Praise God.
Basi Bwana asifiwe.
More clearly than we do. More clearly than we do,
Kwa uwazi kuliko tunavyofanya,
we need to understand the issues at stake.
inabidi tuelewe matatizo ambayo yako bayana.
It says we need to understand more fully
Inabidi tuelewe kwa uwazi zaidi
the value of the truths of the Word of God
ukweli uliopo katika neno la Mungu
and the danger of allowing our minds to be diverted.
na hatari ya kuruhusu mawazo yetu kuvutwa au kupotezwa.
So the devil wants to divert us from the real issue.
Kwa hiyo Ibilisi anataka tupoteze, tusiweze kuelewa tatizo halisi.
Look at this statement.
Hebu angalia katika kitabu cha Medical Ministry ukurasa wa 93.
Medical Ministry, page 93. Satan is by no means sleeping.
Anasema shetani hajalala hata kidogo, yuko macho kabisa
He is wide awake and is playing the game of life
na anacheza mchezo wa maisha ili aweze kupata nafsi yako.
for your soul. He desires to call
Anatamani kuvuta watu, anakuwavuta kuondoa mawazo yao.
their attention. He wants to take your attention and my attention from the real issues
Anataka kuchukua mawazo yako na mawazo yangu kutoka kwenye tatizo la ukweli
to false theories.
ili tuweze kushikilia nadharia za uongo.
Every wind of doctrine is blowing. Every wind of doctrine and teaching is blowing.
Kuna mafundisho mbalimbali ambayo tunasikia,
And we need to understand tonight
na inabidi tuelewe jioni ya leo kwamba tatizo halisi ni nini.
what is the real issue. So before we dig deeper into that study,
Kwa kabla tujaingia kwa ndani katika somo hilo, naomba upige magoti tuweze kuomba.
would you reverently kneel with me? We want this to be not just a week of meetings.
Hii sio tu juma la mikutano, lakini pia ni juma la maombi.
We want it to be a week of prayer. Can we join as we pray?
Hebu tupige magoti tuweze kuomba kwa dakika chache.
For a few moments, let's forget this congregation.
Tunataka
And let's just think of our souls in Jesus.
hebu tuweze kukabidhi nafsi zetu kwa Yesu.
And after a few moments of silent prayer,
Na baada ya dakika chache za maombi ya kimya kimya,
we'll go deeper into the study of the real issue.
tutasoma somo hili linaloelezea tatizo halisi ni nini.
Let's talk to Jesus for a little while.
Hebu tuongee na Yesu kwa muda kidogo.
A message of redemption that we might get ready before it is too late.
Ujumbe wa wokovu ili tuweze kujiandaa na ujio wako.
Remove every distraction.
Tunaomba uondoe mambo yote yanaweza kupoteza mawazo yetu.
Beat back the devil from this place.
Tunaomba uweze kumpiga shetani na kumuondoa kutoka katika mahali.
We know he's afraid.
Tunajua anaogopa.
Bind the enemy.
Tunaomba umkamate na kumfunga.
Fill us with your presence.
Utujaze sisi na uwepo wako kiasi kwamba
So much so that even those that pass by will know that you're in this place.
hata wale wanaopita waweze kujua kwamba wewe uko mahali hapa.
Prepare us tonight
Hebu Baba utuandae usiku wa leo
and help us to understand the real issue.
na utusaidie kuweza kuelewa tatizo halisi ni nini.
Remove me,
Hebu Baba
this fickle, feeble, frail clay,
uniondoe na udhaifu wangu wote, lakini
and speak to me, speak to us, so that we might be ready.
ongea nasi ili kwamba tuwe tayari.
We thank you.
Tunakushukuru katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amina.
If you'll take your Bibles
Chukua Biblia yako
and turn to the last book of the Bible,
ukafungua katika kitabu cha mwisho cha Biblia,
Revelation chapter 7.
Ufunuo sura ya 7.
Revelation chapter 7.
Ufunuo sura ya 7.
And when you get there, if you'll let me know by saying amen.
Na kama umefika hapo basi nijulishe kwa kusema amina.
Revelation chapter 7.
Ufunuo sura ya 7.
You brought your Bibles?
Mmeleta Biblia zenu?
Let me see those Bibles. Let me see those Bibles.
Naomba nione hizo Biblia. Naomba nione.
Praise God.
Naomba uinue Biblia.
All in the back, you need your Bibles.
Na jamani, mlioko nyuma pia mnahitaji Biblia zenu.
From the back of the gate to the front of this pulpit, we need Bibles.
Wale ambao wako kule getini mpaka hapa mbele tunahitaji Biblia zetu.
You see, Jesus is getting ready to come.
Najua Yesu anakaribia kurudi.
I believe that we're living in the time of a gathering storm.
Na naamini kwamba tuko katika wakati ambapo anakusanya watu wake.
Have you ever seen a storm gather?
Mmeshawahi kuona dhoruba ikijikusanya?
The winds begin to blow.
Unaanza kusikia pepo zinavuma.
The sky gets dark.
Unaona anga linageuka kuwa jeusi.
The lightning starts to flash.
Unaanza kuona radi inapiga na mvua inaanza kunyesha.
And the rain starts to beat. We're living in that time prophetically.
Tunaishi katika wakati huo, katika unabii, wakati wa taabu, wakati wa matatizo,
A time of trouble. A time of problems. Problems on top of problems.
shida juu ya shida,
Trouble on top of trouble.
taabu juu ya taabu,
All the way around the world.
sehemu zote duniani na katika kila bara duniani, katika kila nchi duniani, matatizo na taabu yanakuja.
In every continent of this world. In every country of this world. Trouble is coming. Crisis is here.
Kuna zama inakuja.
If you were to look in Russia tonight,
Kama unaishi Urusi usiku wa leo, ungesemaje?
what would you see? A crisis.
Kuna zama.
If you were to look in Ukraine tonight, what would you see?
Kama ungekuwa Ukraine usiku wa leo, ungeona nini?
A crisis.
Zama.
If you were to look in Europe today, what would you see?
Kama ungeangalia Ulaya usiku wa leo, ungesemaje?
A crisis.
Zama.
If you were to look in America today, what would you see?
Kama ungekuwa Marekani ungeona nini?
A crisis.
Zama.
If you were to look in Syria today, what would you see?
Ukiangalia Syria unaona nini?
A crisis.
Zama.
If you look in Tanzania today, guess what's coming?
Ukiangalia Tanzania leo unaona nini?
Guess what's coming? What's coming?
Nini kinakuja? Nini kinakuja?
A crisis.
Zama.
John the Revelator
Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo
saw our day in Bible prophecy.
aliona siku yetu katika unabii.
Revelation 7, beginning in verse 1.
Ufunuo sura ya 7 kuanzia fungu la kwanza.
Let's read this together.
Hebu tusome pamoja.
And after these things, I saw four angels standing on the four corners of the earth,
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi,
holding the four winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, nor on the sea, nor on the sea, nor on any tree.
upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
And I saw another angel ascending from the east, not the west, but from the east.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, sio magharibi, kutoka mashariki ni mawio ya jua.
We're in the east.
Tuko mashariki.
It says, what did he have?
Anasema alikuwa na nini?
Having the seal of the living God.
Mwenye muhuri wa Mungu.
And he cried with a loud voice
Akawapiga kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne
to the four angels to whom it was given to hurt the earth and the sea,
waliopewa kuidhuru nchi na bahari,
saying, hurt not the earth,
akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti.
neither the sea, nor the trees. Now, I want you to get the picture for a moment.
Nataka uweze kuweka hii picha akilini mwako.
There were two sets of angels,
Kuna malaika wawili, kuna makundi mawili.
four standing on the four corners of the earth,
Kuna malaika wanne wamesimama katika pande nne za dunia,
symbolizing the worldwide protection of the angelic host. Symbolizing the worldwide protection of the angelic host.
wakiwakilisha ulinzi ambao malaika wanaotoa kwa ulimwengu mzima.
Then another angel
Alafu kuna malaika mwingine anatokea mashariki akiwa na muhuri.
comes from the east, having a seal. He sees the four angels getting ready to let go of the wind.
Anaona hawa malaika wanne wako tayari kuachia zile pepo,
But he can't let them go yet, because the other angel says not yet.
lakini hataki kuwaruhusu kwa sababu malaika mwingine anasema ngojeni bado.
Why?
Kwa nini?
What do those winds represent?
Hizo pepo zinawakilisha nini?
When you study the Bible, those winds represent strife.
Unaposoma Biblia, hizo pepo zinawakilisha matatizo.
Those winds represent trouble.
Hizo pepo Zinawakilisha shida, vita,
war, revolution,
mapinduzi, zama,
crisis. And this is getting ready to break upon the earth.
na haya mambo yako tayari kutokea ulimwenguni, lakini sisi tuko tayari.
But we are not ready. And so God in mercy
Kwa hiyo kwa neema zake Mwenyezi Mungu anatuma malaika mwingine, anawaambia hebu ngojeni kwanza, acheni.
sends another angel and says, stop this. That angel says, hurt not the earth,
Yule mwanamke mwanamalaika anasema kwamba msidhuru ulimwengu wala bahari wala miti mpaka tumeweka muhuri,
nor the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of God in their foreheads.
tumewawekea muhuri watumishi wa Mungu katika vipaji vya vichwa zao.
If we don't get the seal, we're lost.
Kama hatupewi muhuri tumepotea, lakini tukipewa muhuri tuko salama.
If we get the seal, we're safe. Do everybody get the seal?
Jamani, kila mtu apate muhuri?
No.
Hapana, sio kila mtu atapata muhuri.
Does the Bible say that because you are Seventh-day Adventists,
Je, Biblia inasema kwamba kwa sababu wewe ni Mwadventista Msabato basi utapata muhuri?
you're going to get the seal? No.
Hapana.
Profession of faith does not make us have a seal.
Kukiri kwamba wewe ni Mwadventista hakufanyi wewe upate muhuri.
The church we belong to does not give us a seal.
Kuwa mshiriki wa kanisa fulani halikufanyi wewe upate muhuri.
Just naming the name of Jesus doesn't give us a seal.
Hata kutamka au kuhubiri jina la Yesu hakufanyi wewe kupata muhuri.
Me being an evangelist doesn't give me a seal.
Mimi kuwa mwinjilisti hakunifanyi au kuniruhusu kupata muhuri.
No position gives us a seal.
Hakuna nafasi yoyote inayotupatia muhuri.
The only way to get the seal,
Njia pekee ya kupata muhuri huo, Biblia inasema lazima tuwe watumishi wa Mungu.
the Bible says, we must be servants of God. Are all servants of God?
Je, wote ni watumishi wa Mungu?
Oh no.
Hapana.
The Bible says in Romans 6 and verse 16, you know what the verse says.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 6 na fungu la 16, ilo fungu linasemaje?
It says, to whom you yield,
Kwamba kwa yeye ambaye
to whom you yield yourselves servants to obey,
umejitoa kwake kumtumikia,
his servants you are to whom you obey,
yeye nyie ni watumishi wake huyu.
whether of sin unto death
Aidha iwe ni dhambi mpaka mauti
or of obedience unto righteousness.
au utii wa katika haki.
Whoever we obey, that's who we serve.
Ambaye tunamtumikia, ambaye tunamtii, huyo ndiye tunamtumikia.
And if we're not servants of God,
Kwa hiyo kama sisi sio watumishi wa Mungu, ina maana hatupewi muhuri.
no seal. Now, my brothers and sisters, the prophet spoke of this very text.
Sasa ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, msikie na nabii akizungumzia fungu hili
In the book 1888 Study Materials,
katika vitabu vilivyoandikwa katika mwaka 1888,
page 1046, 1046,
ukurasa wa 1046.
notice what the prophet says.
Hebu sikia anaposema nabii huyu.
The time of trouble is before us,
Anasema wakati wa taabu uko mbele yetu.
just ahead of us.
Yaani uko mbele yetu kidogo tu.
The angels, talking about these four angels,
Malaika, wale malaika wanne, kama ambavyo tumesoma,
are as it were just loosening the four winds,
wako tayari kuachia zile pepo nne,
but they cannot loose them yet.
lakini hawataziachia bado.
Let's notice why.
Hebu tutambue kwa nini.
Some of us think it's because of the world,
Watu wengi tunafikiri kwa sababu ya ulimwengu au kwa sababu ya kanisa la Wabaptisti au kanisa la Katoliki au kanisa la Pentekoste, lakini si ambacho nabii anasema.
or the Baptist church, or the Catholic Church, or the Pentecostal church. But that's not what the prophet says. It says the church, the Seventh Adventist Church, is too far behind her privileges.
Anasema kanisa la Waadventista wa Sabato liko nyuma sana ukilinganisha na pale ambapo linapaswa kuwepo.
We're sleeping,
Kwamba tuko nyuma
and God has to wake us up.
na Mungu anatusubiri.
Our greatest need is revival and reformation.
Hitaji letu kubwa ni uamsho na matengenezo.
It goes on to say,
Hebu angalia anasema nini?
the people of God are too indolent and lazy.
Watu wa Mungu wamelala sana.
We're lazy.
Yaani tumelala, ni wavivu.
Many are unfaithful.
Wengi sio waaminifu, wengi sio wasafi, na wengi wamechafuka.
Many are unclean. And many are polluted. Now we can pretend when we come to church,
Tunaweza tukajifanya tunakuja kanisani, lakini katika mlango unapokuwa umefungwa tunazini, uasherati ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, uasi huo huo, uchafu huo huo katika kanisa, kuangalia picha za ngono.
but in behind closed doors, fornication, adultery. In the church, in the church, the same pollution. In the church, pornography. Elders in the church watching pornography.
Wazee wa kanisa wanaangalia picha za ngono, wachungaji katika kanisa wanaangalia picha za ngono,
Pastors in the church watching pornography. Members in the church watching pornography.
washiriki katika kanisa wanaangalia picha za ngono, uchafu.
Pollution. And God can see our hearts.
Na Mungu anaona mioyo yetu.
We may dress up, but God sees us.
Tumeweza kuvaa vizuri, lakini Mungu anaona dhambi zetu.
We cannot fool Jesus.
Hatuwezi kumdanganya Yesu.
Do you understand?
Mnaelewa?
We've got to get ready.
Inabidi tuwe tayari.
Inspiration says, we are not prepared for the crisis.
Anasema hatuko tayari kwa dharura.
The question is, how long will God wait
Swali ni Mungu atatusubiri kwa muda kiasi gani?
for our tardy or slow movements?
Kwa Mungu atusubiri kiasi gani tulikuwa tunaenda polepole na kwa kujivutavuta?
Will God wait forever?
Je, Mungu atatusubiri milele?
Yes or no? No.
Ndio au hapana?
There is a limit.
Kutakuwa na mwisho, na tutaonyesha usiku wa leo kwamba mkono huko unaoandika huko ukatengwa ukutani.
We're going to prove that tonight. The handwriting is on the wall, telling us this far
Tunasema kwamba tumefika mbali, lakini hatuwezi kwenda zaidi, kwamba kizazi hiki hakuna kingine tena.
and no further. This generation and no more. The world is about to end.
Ulimwengu unaifikia hatima yake, na Yesu anataka tuwe tayari, na ndio maana nimekuja Tanzania.
And Jesus is trying to get us ready. This is the reason why I'm here in Tanzania. I'm not here to play with you.
Mimi siko hapa kucheza na nyinyi, siko hapa kwa ajili ya kuwapa burudani, kwa sababu na television za kuwapa burudani, lakini mtakuwa mnafunga kwa siku 3, si ndivyo?
I'm not here to entertain you. Why you have the television for that? But you're fasting for 3 days. Amen. Amen. Amen.
Kutuangalia TV. Amina.
We have entertainment for that.
Tuna mambo ya kutumbua kupa burudani.
I'm here to tell you the truth.
Mimi niko hapa kukuambia ukweli.
Do you want the truth?
Unataka ukweli?
Do you want me to lie to you?
Unataka ukweli?
Do you want the truth?
Unataka ukweli?
They told me in Tanzania, you're not afraid of truth.
Waliniambia kwamba Tanzania muogopi kuambia ukweli.
Do you want truth?
Unataka kuambia ukweli?
Amen.
Amina.
All right, we're getting ready to study. The Bible says that as we prepare for the last days, that there is the greatest subject that we can study
Tujiandae kusoma. Biblia inasema kwamba tunapojiandaa kwa siku za mwisho, kwamba somo kubwa ambalo tunapaswa kulisoma
is found in the book of Luke chapter 21.
linapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 21.
Let's read it from the Bible.
Hebu tuangalie katika Biblia.
Luke chapter 21.
Luka sura ya 21.
Now I'm going to show you that what we need to study
Na mimi nitawaonyesha kwamba tunachohitaji kusoma
is the greatest thing to prepare us for the seal,
ni jambo ambalo linatakiwa tuandae kwa ajili ya kupokea muhuri.
for the time of trouble,
Muhuri wa Mungu ambao utatusaidia kwa ajili ya wakati wa taabu na wakati wa kurudi kwa Yesu.
and for the coming of Jesus. What we're getting ready to study
Tunachojiandaa kusoma ndilo tatizo kubwa.
is the real issue. Now I'm going to ask you after we finish the meeting,
Na nitakuuliza baada ya kumaliza mkutano huu kwamba tatizo halisi au tatizo kubwa ni nini?
what is the real issue? We're studying it right now.
Ndio tunasoma hapa sasa.
The real issue
Tatizo halisi au tatizo kubwa
is the plan of redemption.
ni mpango wa wokovu.
Did you hear what I said?
Mmesikia nilichokisema?
Would you repeat it with me?
Naomba turudie.
The plan of redemption.
Mpango wa wokovu.
One more time.
Mara moja tena.
The plan of redemption.
Mpango wa wokovu.
What is the real issue?
Tatizo kubwa ni nini?
The plan of redemption.
Mpango wa wokovu.
What is the real issue?
Tatizo kubwa ni nini?
Praise God. Now this is very important.
Mpango wa wokovu.
This is very important.
Hilo jambo la muhimu sana.
I want to show you this from the Bible.
Nitaonyesha kwa Biblia.
Luke chapter 21, beginning in verse 25, Jesus is talking about the last days.
Luka sura ya 21 kuanzia fungu la 25. Yesu anazungumzia siku za mwisho.
He's talking about the signs of the times,
Anazungumzia kuhusiana na ishara za nyakati.
the handwriting on the wall.
Mkono unaoandika ukutani.
Notice verse 25.
Fungu la 25 anasema tena kutakuwa na ishara katika jua, katika mwezi, katika nyota na ishara zote hizi.
And there shall be signs in the sun, in the moon, and in the stars. All these signs. Revelation speaks about it.
Ufunuo umezungumzia.
These signs have already taken place.
Haya yote yanatokea.
Upon the earth, distress of nations
Na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa
with perplexity. The sea and the waves roaring.
kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake,
Men's hearts failing them for fear
watu wakivunjika mioyo kwa hofu
and for looking after those things which are coming upon the earth.
na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu,
For the powers of heaven shall be shaken.
kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
Verse 27.
Fungu la 27,
And then they shall they see
hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija.
the Son of Man coming. This is the second coming of Jesus.
Hapa ni ujio wa Yesu wa mara pili,
Coming in a cloud with power and great glory.
akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Now, if you notice, from verse 25 to verse 27, presented signs of the end, signs of the end
Kama umeona kuanzia fungu la 25 mpaka fungu la 27 anazungumzia ishara za siku za mwisho
that ends in the coming of Jesus.
ambazo zinazungumzia kurudi kwa Yesu mara pili.
Is that clear?
Inaeleweka?
Jesus has not come yet.
Yesu wala hajaja.
So we're still in those verses.
Kwa hiyo bado tuko kwenye haya mafungu.
But the Bible says that when these signs begin to come to pass,
Lakini Biblia inasema kwamba hizi ishara zitakapopita,
that when the handwriting is on the wall,
kwamba mkono utakapokuwa umeandika ukutani, Biblia inatuambia tufanye nini?
the Bible tells us what to do. Let's read verse 28 together.
Fungu la 28 linasema,
And when these things begin to come to pass,
basi mambo haya yaanzapo kutokea, Sio yanapoisha, lakini yanapoanza kutokea.
Not when they end, but when they begin to come to pass. Then don't look down.
Anasema usiangalie chini.
The Bible says, look up and lift up your heads.
Biblia inasema changamkeni mkaviinue vichwa vyenu. Muinue vichwa vyenu.
Why?
Kwa nini?
What does the Bible say?
Biblia inasema kwa nini?
Why?
Kwa nini?
For your redemption draweth nigh.
Kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
It's close. It's nigh, near.
Yaani uko karibu.
So that tells me
Kwa hiyo hilo linaniambia
that the majority of the world
kwamba asilimia kubwa ya walimwengu
do not understand the plan of redemption.
hawaelewi mpango wa wokovu,
But this is the greatest thing we need to study
lakini hili ndio jambo ambalo tulikuwa tulisome wakati huu wa mwisho.
at the end of time. Now somebody says, what do you mean?
Na mtu mwingine anauliza, unamaanisha nini?
The majority of Christians understand the plan of redemption.
Unajua Wakristo wengi wanaelewa mpango wa wokovu.
The Catholics know about the cross.
Wakatoliki wanaelewa kuhusu msalaba.
The Baptists know about the cross.
Wabaptisti wanaelewa kuhusu msalaba.
The Pentecostal knows about the cross.
Wapentekoste wanaelewa kuhusu msalaba.
Every Christian church understands the gospel.
Kila kanisa la Kikristo inaelewa kuhusu Injili.
But this is not true.
Lakini sio kweli.
In fact, the churches themselves will tell you they don't understand the plan of redemption.
Yaani kiukweli kwamba makanisa yenyewe ukiwauliza wanakuambia hawaelewi mpango wa wokovu.
You say, what do I mean? You say, what do I mean?
Unasema namaanisha nini?
Today, you could go to any Christian church and ask them,
Leo unaweza ukaenda kwenye kanisa lolote la Kikristo na ukawauliza,
when did the plan of redemption end?
uwaulize mpango wa wokovu ulihitimishwa lini?
And you know what they will tell you?
Unajua watakwambia nini?
At the cross.
Watakwambia msalabani.
Am I right or wrong?
Nasema ukweli au sema ukweli?
At the cross.
Watakwambia msalabani.
When Jesus said it is finished,
Yesu aliposema imekwisha, basi na mpango wa wokovu ukaishia pale.
that the plan of redemption ended. But Jesus said, years after the cross,
Lakini Yesu anasema kwamba miaka mingi baada ya msalaba, mtakapoona ishara za kurudi kwake za siku za mwisho,
that when you see the signs of the last days, not that your redemption was past
sio kwamba ukombozi wenu umepita miaka 2000 iliyopita, lakini ni kwamba ukombozi wenu bado unaendelea katika siku za mwisho.
2,000 years ago, but that your redemption is still going on in the last days, which means the plan of redemption is not finished.
Kinachomaanisha inamaanisha kwamba mpango wa wokovu bado haujahitimishwa.
Am I right or wrong?
Nasema ukweli, sema ukweli?
There's only one church
Kuna kanisa moja tu ambalo linaelewa.
that understands. Well, let me correct that.
Ngoja nivute, inabidi uelewe kwamba asilimia kubwa leo ukiwauliza Waadventista wa Sabato wengi watakwambia kwamba mpango wa wokovu uliishia msalabani.
They used to understand. The majority today, if you ask Seventh-day Adventists, the majority, they will tell you that it ended at the cross. This is evangelical thinking.
Lakini hizi ni fikra za kievangeliko, yaani hizi ni fikra za kibabeli.
This is Babylonian thinking. This is not the thinking of the remnant church.
Hizi sio fikra za kanisa la Mungu.
This is not the thinking of Jesus Christ.
Hizi sio fikra za Yesu Kristo.
He says your redemption is not past.
Sorry.
He says your redemption is not past.
Anasema kwamba sio kwamba wokovu wenu haujapita.
What did the text say?
Lakini fungu linasemaje?
In verse 28, it says, when you see these signs, lift up your head.
Fungu la 28. Anasema mnapoona ishara hizi, inueni vichwa vyenu.
Not because your redemption is past, but because your redemption draweth nigh.
Sio kwa sababu ukombozi wenu umepita, lakini kwa sababu ukombozi wenu umekaribia.
Do you understand?
Mnaelewa?
Now, my brothers and sisters, I want to read to you one of the most powerful quotations
Sasa kaka zangu na dada zangu, nataka niwasomee nukuu yenye nguvu kuliko nukuu nyingi katika vitabu vyote vya Roho Nabii, ambayo nagusia kile ambacho tunakisoma jioni leo.
in all of the spirit of prophecy concerning what we're studying tonight. Those that can read, read it with me.
Wale ambao mnaweza mkasoma naomba msome pamoja nami.
Those that can't, listen into it.
Wale ambao hamwezi naomba msikilize kwa makini.
This is coming from the book Education,
Inatoka katika kitabu cha Education, yani elimu,
page 125
ukurasa wa 125 na ukurasa wa 126.
and 126. The central theme of the Bible.
Hubiri la msingi la Biblia,
So the central theme of the Bible
yaani hubiri la msingi kabisa la Biblia
is the redemption plan.
ni mpango wa wokovu.
It's the what?
Ni mpango wa nini?
The redemption plan.
Mpango wa wokovu.
Now listen.
Na usikilize.
The theme of the theme, the thought, the
Hubiri hili ya wazo au kiini, maudhui. Asante sana.
about which every other in the whole book clusters,
Ambacho
everything centers around,
maudhui au kusema kiini cha mafundisho ambacho yamezungukwa na mafundisho mengine yote katika Biblia ni mpango wa wokovu.
is the redemption plan. So what is the central or main theme of the Bible?
Kwa hiyo fundisho la msingi au la kiini au tuseme fundisho kuu katika Biblia ni nini?
What is the main thing?
Ni nini fundisho kuu?
The plan of redemption.
Ni mpango wa ukombozi.
This plan runs from Genesis all the way to the book of Revelation.
Mpango huu unaanza kutokea Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo.
Watch this.
Hebu angalia.
This is beautiful.
Hili ni jambo lizuri sana.
I love this.
Napenda sana.
It says, the restoration in the human soul.
Nasema kurejeshwa kwa nafsi ya mwanadamu.
So the plan of redemption
Kwa mpango wa wokovu ni kuturejesha katika sura ya Mungu.
is to restore us into the image of God. Amen.
Amen.
It says,
Anasema
from the first intimation of hope, from the first hint of hope.
kutokea katika tamko la kwanza la matumaini.
When was the first, I'm asking you a question.
Naomba nikuulize swali.
When was the first time
Ni wakati gani
that mankind learned that there was a plan of redemption?
ambapo mwanadamu alijifunza kwamba kulikuwa kuna mpango wa wokovu?
Did he always know it?
Je, mwanadamu alikuwa anajua siku zote?
No.
Hapana.
When man sinned, he thought he was lost.
Mwanadamu alipotenda dhambi alifikiri amepotea, lakini kulikuwa na mpango?
But was there a plan? Yes.
Ndio.
When was the first time
Ni wakati gani ambapo kwa mara ya kwanza
mankind found out about this plan?
mwanadamu alifahamu kuhusiana na mpango huu?
Talk to me.
Hebu naomba mniambie.
Genesis 3:15.
Katika kitabu cha Mwanzo 3:15.
Do you remember the promise?
Mnakumbuka ahadi hiyo?
Let's repeat it together.
Hebu turudie pamoja.
And I will put enmity between thee and the woman, between thy seed and her seed.
Na mimi nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake.
It shall bruise thy head,
Ataponda kichwa chako na wewe utafanya nini?
and thou shalt bruise his heel. So Jesus was going to bruise the head of the serpent.
Kwa hiyo Yesu ataponda kichwa cha shetani.
Jesus was going to do battle with the devil,
Yesu atafanya vita na shetani, lakini Yesu atashinda.
but Jesus was going to triumph. There was going to be a conflict, a controversy, but Jesus would win.
Kutakuwa kuna mvutano na vita, kutakuwa na vita kubwa, lakini Yesu atashinda.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Do you want to win with Jesus?
Je, unataka kushinda na Yesu?
Praise God.
Bwana asifiwe.
From the first hint of hope
Kwa hiyo kutoka kwa mara ya kwanza ambapo tamko la kwanza la matumaini
in the sentence pronounced in Eden,
ambayo ilitamkwa katika bustani ya Edeni katika Mwanzo 3:15
Genesis 3:15, to the last glorious promise of the revelation.
mpaka ahadi ya mwisho katika Ufunuo.
When was the last promise?
Ahadi ya mwisho ya Ufunuo tunaona wapi?
Revelation 22:4.
Katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 4.
It says, they shall see his face, and his name shall be in their foreheads.
Anasema watauona uso wake na jina lake litaandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Remember the seal? Remember the seal?
Mnakumbuka ahadi?
Where would the seal be?
Ahadi muhuri utakuwa wapi?
In the forehead.
Utakuwa katika vipaji vya nyuso.
So this plan runs from Genesis all the way to the book of Revelation.
Kwa hiyo mpango huu unaanzia katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
Now listen, the burden of every book,
Hebu sikiliza. Kwa hiyo mzigo wa kila kitabu, uzito wa kila kitabu.
the weight. I'm going to repeat that. The burden of every book
Naomba nirudie. Mzigo wa kila kitabu
and every passage of the Bible,
na kila fungu katika Biblia, kila fungu, kila fungu, kila kitabu
every scripture, every verse, every book is the unfolding of this wondrous thing.
ni kufunua fundisho hili la pekee.
What thing?
Fundisho gani?
The plan of redemption.
Mpango wa wokovu.
This is so important.
Jambo la muhimu sana.
This is foundational.
Hili ndio jambo la msingi.
We will never understand the end of time
Hatuwezi kuelewa mwisho wa wakati mpaka tuelewe mpango wa ukombozi.
until we understand the plan of redemption. Remember the verse?
Unakumbuka fungu?
Listen.
Hebu sikiliza.
What is the burden of every book of the Bible?
Hebu niambie, uzito wa kila kitabu ni nini?
The plan of redemption. What is the burden of every verse of the Bible?
Uzito wa kila fungu katika Biblia ni nini?
The plan of redemption.
Ni mpango wa wokovu.
Now, when we understand this, guess what we have?
Tutakapoelewa hili, ngoja tuna nini sasa?
It says, this wondrous thing,
Sikiliza. Tuna fundisho la pekee kwamba mwanadamu atainuliwa, nguvu ya Mungu inayotupatia ushindi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
man's uplifting, the power of God would give us the victory through our Lord Jesus Christ. 1 Corinthians 15:57.
Wakorintho wa kwanza 15:57.
Listen, he who grasps this thought.
Hebu sikiliza. Anayeweza kuelewa fundisho hili au wazo hili,
The reason why I took my time on this point
jambo ambalo limenifanya nitumie muda hapa katika eneo hili,
is because it says once you understand this thought,
ni kwa sababu nasema kwamba utakapoelewa wazo hili kuna jambo fulani unalo.
you have something. Watch.
Hebu angalia,
He who grasps this thought
ambaye anaweza kuelewa wazo hili
has before him
analo mbele yake,
an infinite field for study.
ana eneo kubwa la kusoma, pana isiyo na mwisho.
He has the key.
Ana ufunguo.
He has the what?
Ana nini?
The key.
Ana ufunguo.
What do you do with a key?
Hivi unafanya nini na ufunguo?
You open something.
Unafungua kitu fulani.
If a building is locked, what do you need to get in?
Kama jengo limefungwa, unatumia nini kuingia?
A key.
Funguo.
Now, have you ever studied the Bible
Tunaposoma Biblia,
and felt that you could not understand?
umeshawahi kusoma Biblia ukajihisi kama huelewi?
Have you ever studied the prophecies?
Umeshawahi kusoma unabii Daniel na Ufunuo na ukajihisi kama hauelewi?
Daniel, Revelation, and felt you couldn't understand? It's because the Bible is locked up.
Ni kwa sababu Biblia imefungwa, imefungwa na muhuri.
It's sealed. But it can be unsealed and unlocked if you have the key.
Lakini kama unaweza kufungua muhuri, kama unaweza kufungua Biblia, unaweza kufungua ukiwa na ufunguo.
What is the key?
Na ufunguo huo ni nini?
The thought that the plan of redemption
Ni wazo kwamba mpango wa wokovu
is the reason for every book of the Bible.
ndio sababu kila kitabu katika Biblia.
So no matter what book I turn to,
Kwa hiyo haijalishi nafungua kitabu gani, kinachonifundisha Biblia, kitabu kinanifundisha nini?
what is it trying to explain? The plan of redemption.
Mpango wa wokovu.
So what is the main point of the book of Genesis?
Kwa hiyo dhana kubwa inayofundishwa kitabu cha Mwanzo ni nini?
Talk to me. Talk to me.
Mpango wa wokovu.
Praise God. You sound good.
Mpango wa ukombozi, mpango wa wokovu.
What is the purpose of the book of Exodus?
Hebu kitabu cha Kutoka kimeandikwa kwa sababu gani? Kwa ajili ya mpango wa wokovu.
Praise God. Ezra,
Kitabu cha Ezra kimeandikwa kwa sababu gani?
plan of redemption.
Mpango wa wokovu.
Have you ever wondered?
Umeshawahi kufikiria?
You know, in the Bible, it talks about how old people are.
Unajua Biblia inazungumzia jinsi watu gani watu walivyokuwa na umri fulani, kwamba huyu akamzaa huyu akamzaa huyu akamzaa huyu.
He begot so and so, he begot so and so, he begot so and so. And you say, I can't understand.
Unaelewa?
You will see that it becomes important
Unaelewa kwamba inakuwa na umuhimu fulani unapoelewa mpango wa wokovu.
when you understand the plan of redemption. It's the key to the entire Bible.
Ndio ufunguo wa Biblia mzima.
In fact, in the book of Revelation, what is the key?
Katika kitabu cha Ufunuo, ufunguo ni mpango wa ukombozi.
The plan of redemption. So when the Bible says, here is wisdom,
Kwa hiyo Biblia inaposema hapa ndipo penye hekima, aliye na akili
let him that hath understanding, let him count the number of the beast,
aweze kuhesabu alama ya mnyama kwamba ni 666.
for his number is 666. Wisdom about what?
Hekima kuhusiana na nini?
The plan of, praise God.
Mpango wa wokovu.
Understanding about what?
Kuelewa kuhusu nini?
The plan of redemption.
Mpango wa wokovu.
So if we're going to understand the beast, his image,
Kwa hiyo tusipoelewa mnyama au alama yake, alama ya mnyama ni mwisho wa nyakati, kurudi kwa Yesu mara pili, inabidi kwanza tuelewe mpango wa ukombozi.
and the mark of the beast, the end of the world, the coming of Jesus, we've got to understand the plan of redemption. Does it make sense?
Tunaelewa jamani?
Now my question is, if the plan of redemption is so important,
Sasa swali langu ni hili: kama mpango wa ukombozi ni muhimu kiasi hiki,
what has God given us to understand the plan of redemption?
Mungu ametupatia nini ili tuweze kuelewa mpango wa ukombozi?
What has God given us?
Mungu ametupatia nini?
Talk to me.
Hebu zungumza nami.
I'm asking you out there.
Nakuuliza wewe hapo.
What has God given us?
Mungu ametupatia nini?
Sanctuary.
Ametupatia patakatifu.
The sanctuary.
Patakatifu.
This sanctuary is what helps us understand the plan of redemption.
Hapa patakatifu. Somo la patakatifu ndio litakalotueleza kutusaidia tuweze kuelewa mpango wa ukombozi.
No other denomination
Hakuna dini yoyote hapa duniani ambayo inafundisha kuhusiana na
on the face of this earth has the sanctuary message. This is what makes us a distinctive people.
fundisho hili linatufanya tuwe watu wa pekee,
This is what makes us a special people.
ndio linalofanya tuwe watu wa pekee,
This is what makes us understand the last days.
na ndio linalotufanya sisi tuweze kuelewa siku za mwisho.
And this is what the devil has attacked.
Na hili fundisho ndio ambalo shetani amelishambulia.
We have a generation of Seventh Adventists
Tuna kizazi cha Waadventista wa Sabato ambao hawajui chochote kuhusiana na somo la patakatifu.
that know nothing of this sanctuary. We have a generation of young people
Tuna kizazi cha watu vijana ambao hawajui chochote kuhusiana na patakatifu.
that know nothing of this sanctuary. They know more about Jay-Z than Jesus in his sanctuary.
Wanajua kuhusiana na Jay-Z kuliko Yesu na patakatifu pake.
They know more about Beyonce
Wanajua mengi kuhusiana na Beyonce kuliko Biblia na patakatifu.
than the Bible in this sanctuary. And this is the devil's plan so that you and I won't be ready.
Na huu ndio mpango wa shetani ili sisi tusiwe tayari.
Notice what it says.
Hebu tuangalie anasema nini katika kitabu cha Vita Kuu.
Great controversy. Have you heard of this book?
Umesikia kitabu hicho?
Have you heard of this book?
Umesikia hicho kitabu?
You need this book.
Unahitaji hicho kitabu.
Look what the prophet says.
Angalia nabii anasema nini.
All who have received the light upon these subjects,
Wote waliopokea nuru kuhusiana na masomo haya,
talking about the sanctuary and the investigative judgment,
anazungumzia kuhusiana na patakatifu na hukumu ya upelelezi.
the judgment, are to bear testimony of these great truths,
Wanatakiwa washuhudie kweli hizi ambazo Mungu awapatie.
which God has committed to them. Now listen carefully.
Hebu sikiliza kwa makini kwamba patakatifu kule mbinguni.
The sanctuary in heaven. Where? The sanctuary in heaven.
Patakatifu wapi?
Now remember, look up.
Mbinguni.
Hebu angalia, anasema inueni vichwa vyenu kwa kuwa wokovu wenu umekaribia.
for your redemption draweth nigh. The sanctuary in heaven
Patakatifu mbinguni
is the very center of Christ's work in behalf of men.
ndio kiini cha kazi ya Kristo kwa niaba ya wanadamu wote.
It concerns every soul.
Anagusia kila nafsi, anagusia nafsi yako na nafsi yangu.
It concerns your soul and my soul. Why, if I had a child, I would make sure they understood what I'm teaching you tonight.
Kama ningekuwa na mtoto ningejitahidi sana nimsaidie aweze kuelewa yale ambayo nawafundisha jioni leo.
I would bring them to listen.
Nitawaleta hata watoto wangu hapa waweze kujisikiliza.
I would teach them to sit down and to read the Bible, because many of our children are going to have to go through the crisis as children.
Nitawafundisha kukaa chini na kusoma Biblia, kwa sababu watoto wetu wengi watapitia taabu hii wakiwa watoto,
Then many of them will never get old.
na wengi hawatapita.
We've got to get ready now.
Inabidi tujiandae sasa.
We're going to prove this.
Taonyesha.
It says, it concerns every soul living upon the earth.
Inasema inahusu kila nafsi juu ya dunia.
It, talking about the sanctuary,
Anazungumzia hapo patakatifu.
opens to view the plan of redemption.
Patakatifu panafungua uwezo wa mtazamo au view ni taswira ya kuweza kuona mpango wa wokovu au ukombozi.
So the sanctuary allows us to see the plan of redemption.
Kwa hiyo patakatifu, somo la patakatifu linasaidia kuweza kuona mpango wa wokovu.
Now watch.
Hebu angalia.
Bringing us down to the very close of time.
Na wakati kitusogeza kufikia mwisho kabisa wa wakati.
So if we really understand the sanctuary,
Kwa hiyo tutakapoelewa somo la patakatifu,
it will show us if we're at the beginning of time
itatueleza kama tuko mwanzo wa wakati au tuko mwisho wa wakati.
or the end of time. Do you want to understand?
Mnataka kuelewa?
Do you want to understand?
Mnataka kuelewa?
Praise God.
Bwana asifiwe.
All right, now does the Bible say the same thing?
Je, Biblia inasema jambo hilo?
Everything the prophet says,
Kila kitu anachosema nabii, Biblia inasema.
the Bible says. And everything the Bible says, the prophet says.
Na kila kitu ambacho Biblia inasema, nabii anasema.
Do you believe that? Well, then you're almost a Seventh-day Adventist.
Mnaamini hilo? Basi mnakaribia kuwa Waadventista wa Sabato.
We'll explain that later.
Nitawaeleza baadaye.
Look at Psalm 77.
Katika kitabu cha Zaburi 77, twende pamoja Zaburi 77.
Let's turn there together. Psalm 77.
Zaburi 77.
Notice what the Bible says.
Hebu angalia Biblia inasema nini?
Beginning in verse 13.
Tukianzia fungu la 13.
What is the burden of this passage?
Hebu tuangalie uzito wa ujumbe huu.
I want to see if you forgot.
Hebu msije kama uzito wa ujumbe huu ni nini?
What is the burden? The plan of redemption.
Mpango wa nini? Mpango wa wokovu au ukombozi.
Let's see it.
Hebu tuangalie Zaburi 77 kuanzia fungu la 13.
Psalm 77, beginning in verse 13. Are you there, amen? Are you there?
Kama mmefika naomba sema amina.
Do you have it in your Bibles?
Je, mna Biblia zenu?
Let's read it.
Tusome fungu la 13.
Verse 13. Thy way, O God,
Ee Mungu, njia yako
is in the sanctuary.
i katika utakatifu.
It's where? In the sanctuary.
Iko wapi? Katika utakatifu, sio nje ya patakatifu, lakini ndani.
Not outside the sanctuary, but in the sanctuary. The Bible says, who is so great a God as our God?
Biblia inasema ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Now, my question tonight
Sasa jioni leo,
is, what way is in the sanctuary?
ujumbe leo ni kwamba njia ipi hii katika patakatifu?
Because the Bible says, thy way is in the sanctuary.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba njia yako hii katika utakatifu au patakatifu.
So what way is it talking about?
Kwa hiyo anazungumzia njia ipi?
What way?
Njia ipi?
The Bible explains.
Biblia inaelezea.
Look at verse 15.
Angalia fungu la 15.
It says, thou hast with thine arm.
Inasema kwa mkono wako,
What's the next word?
neno la Bwana linasemaje?
Redeem.
Umewakomboa.
What has God done?
Mungu amefanyaje?
Redeem.
Amewakomboa.
What has God done?
Mungu amefanyaje?
I can't hear you. Pray. He has redeemed thy people, the sons of Jacob and Joseph.
Umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu.
Selah. Think about this.
Hebu fikiria.
So the Bible says, thy way is in the sanctuary.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba njia yako hii katika utakatifu au patakatifu.
What way, dear God?
Njia gani hiyo?
The way of redemption.
Njia ya wokovu au ukombozi.
What way?
Njia gani?
The way of redemption.
Njia ya ukombozi.
So the Bible tells us that in the sanctuary, we will find the plan of redemption.
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba katika patakatifu tutapata mpango wa ukombozi.
Is it clear?
Ni umeeleweka?
Everything the prophet says, the Bible says.
Kila kitu anachosema nabii, Biblia inasema.
So if the devil wants to confuse us on the plan of redemption,
Kwa hiyo shetani anataka tuchanganye ili kwamba tusielewe kwamba mpango wa ukombozi.
what message would he attack? What message would he attack?
Kwa hiyo kama shetani anataka kutuchanganya tusielewe mpango wa wokovu, Angeshambulia somo lipi?
The sanctuary. Do you understand?
Somo la patakatifu.
So what we want to do tonight, very briefly, is to give a crash course
Kwa tunataka kufanya jioni ya leo kwa ufupi ni kuwapa kozi ya haraka haraka kwa ufupi na kwa muhtasari fulani kuhusiana na patakatifu.
simply on the sanctuary. Now in the Bible, the sanctuary has three parts.
Na sasa katika Biblia patakatifu palikuwa na sehemu kuu tatu.
How many parts?
Sehemu ngapi?
Three parts.
Tatu. Sehemu kuu tatu.
Now I don't want to hear you say this.
Nataka niwasikie mnasema.
How many parts?
Sehemu ngapi?
Three parts.
Tatu.
That's good.
Salama.
Go to Psalm 73.
Twende katika kitabu cha Zaburi 73.
Because the only way to understand,
Kwa sababu njia pekee ya kuelewa inabidi tuingie katika patakatifu.
we've got to go in the sanctuary. Psalm 73.
Zaburi 73.
What is the burden of this passage?
Hebu tuelewe uzito wa fungu hili ni nini?
The plan of redemption.
Mpango wa ukombozi.
Watch.
Angalia fungu la 16.
Verse 16. Let's read together.
Some pamoja.
When I thought to know this,
Nami nalifikiri jinsi ya kufahamu haya, ikawa taabu machoni pangu.
it was too painful for me. Verse 17.
Fungu la 17.
Notice carefully.
Hebu sikiliza.
Until what?
Hata nilipoingia wapi?
I went where?
Hata nilipoingia katika nini jamani?
Not outside the sanctuary.
Sio nje ya patakatifu, mpaka nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao.
Until I went into the sanctuary of God, then understood. Question.
Swali,
What is the place of understanding?
sehemu ya kuelewa ni wapi? Ni ndani ya patakatifu.
Inside the sanctuary. So when the Bible says, here is wisdom,
Kwa hiyo Biblia inaposema hapa ndipo penye hekima, aliye na akili aweze kuhesabu na
let him that hath understanding, let him count the number of the beast. Where must the man be? Where must the man be
huyo mtu anapaswa awe wapi ili aweze kumwelewa huyu mnyama, awe ndani ya patakatifu.
that will understand the beast? Inside the sanctuary. Do you understand?
Tunaelewa jamani?
If we're not in the sanctuary, we won't understand what the Pope is doing.
Kama hatuko katika patakatifu, hatutaelewa Papa anafanya nini.
If we're not in the sanctuary,
Kama hatuko ndani ya patakatifu,
we won't understand that we're at the close of time.
hatutaelewa kwamba tuko wakati wa mwisho.
So we've got to get into the sanctuary.
Kwa hiyo inabidi tuingie katika patakatifu.
Do you want some more?
Hebu nataka kusikia?
Do you want some more?
Nataka kusikia zaidi?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now in the sanctuary, we're getting into the sanctuary now.
Sasa hebu tuingie katika patakatifu.
It has three places.
Kuna sehemu tatu.
Now I wish I had the gift of tongues.
Unajua
I wish the Swahili was my natural tongue again,
natamani ningekuwa na kipawa cha kunena kwa lugha kwamba ningeweza ghafla kuongea Kiswahili ili niwapatie yote usiku wa leo, lakini bahati mbaya siwezi kuwapatia yote.
so I could give it to you all tonight. But I can't give it all tonight, so I'm going to have to take my time.
Kwa hiyo nitawachukua polepole.
I want to show you you're in the last days.
Nataka niwaonyeshe tuko katika siku za mwisho.
I want to show you we have a few months left.
Nataka niwaonyeshe kwamba tuna miezi michache tu imebaki.
I want to show you we have to get ready.
Nataka niwaonyeshe kwamba napaswa tuwe tayari.
And I want to show you that not one of us is ready.
Nataka niwaonyeshe kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye yuko tayari.
Unless we go into that sanctuary with Jesus.
Isipokuwa tuwe karibu na Yesu katika patakatifu.
We may be Seventh-day Adventists.
Inawezekana tukawa Waadventista wa Sabato, tunaweza tukawa Wakristo, lakini hatuko salama mpaka tuko ndani ya patakatifu alipo Yesu.
We may be Christians. But we are not safe until we're in that sanctuary where Jesus is. Amen?
Amina, amina.
Amen. Now the sanctuary has three places.
Sasa patakatifu pana sehemu kuu tatu
Connected to it. Connected to it.
ambazo zimeunganishwa.
What are those three places?
Hebu tuangalie hizo sehemu tatu ni nini.
There's an outer court.
Kulikuwa kuna sehemu ya nje ambayo ilikuwa ni uani.
An outer court. There's a what? Outer court.
Kuna nini? Ua, uani. Useme uani au ni ua.
So there's a court on the outside.
Kwa hiyo kuna eneo la nje, ndio sehemu ya kwanza.
That's the first place. That's where the lamb died.
Pale ndipo yule mwanakondoo alikuwa akichinjwa, ndio kulikuwa kuna madhabahu,
That's where the brazen altar was. That's where the laver where they washed was.
ndio kulikuwa kuna beseni la kunawia mkono.
That's the outer court.
Hilo ndio eneo la nje, ua.
Amen?
Amina, amina.
Amen. There's a second place.
Kuna sehemu ya pili,
Not only the outer court,
sio tu sehemu ya nje.
but the second place is the holy place.
Sehemu ya pili ni patakatifu.
The what?
Sehemu gani?
The holy place.
Patakatifu.
So we have outer court and holy place.
Kwa hiyo tuna ua alafu tuna patakatifu, lakini kuna sehemu ya tatu.
But then there's a third place. What is the third place called?
Sehemu ya tatu ni nini?
Most holy place.
Patakatifu pa patakatifu.
Now I'm going to test you.
Sasa nitawapa mtihani.
Where's the first place?
Sehemu ya kwanza ni nini?
Outer court. Good.
Sawa.
Where's the second place?
Sehemu ya pili ni nini?
Holy place. Good.
Takatifu. Sawa.
What is the third place?
Sehemu ya tatu nini?
Now there was a halo around that most holy place. They were louder.
Naona kama mko mmelala, naomba mseme kwa sauti zaidi.
Let's try it again.
Tuseme tena.
First place.
Sehemu ya kwanza.
Praise God.
Aha, Bwana asifiwe.
Second place.
Sehemu ya pili patakatifu.
Third place.
Sehemu ya tatu patakatifu patakatifu.
Three places.
Sehemu kuu tatu.
Question.
Swali.
Now, this is very simple, but if you understand this, you can understand everything in the Bible.
Hii swali la msingi ni rahisi sana. Lakini utakapoelewa hili unaweza kuelewa mambo yote katika Biblia.
We're going to study and show you this this week.
Nitasoma haya katika juma hili.
This is the basic foundation.
Huu ndio msingi.
Eden was lost in the outer court
Edeni ilipotea katika ua, yani sehemu ya nje, mwanadamu alipotenda dhambi.
when man sinned. When Adam offered the first lamb in sacrifice.
Adamu pale alipotoa kafara ya kwanza,
Eden will be regained, restored
na Eden itarejeshwa tena patakatifu patakatifu.
in the most holy place. So the sanctuary service runs from Genesis to the book of Revelation.
Kwa hiyo huduma ya patakatifu inaanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, the outer court,
Sasa uwani au ua pale sehemu ya nje,
is this something that we have made up as Seventh-day Adventists, or is it in the Bible?
je, ni kitu ambacho sisi tumekitengeneza au kiko ndani ya Biblia?
Is it in the Bible?
Kiko ndani ya Biblia.
Well, then I'm going to test you.
Sasa naomba niwape mtihani kidogo.
Where in the Bible?
Sehemu gani katika Biblia?
Where in the Bible? Show me a text in the Bible that says,
Naomba mnionyeshe fungu katika Biblia ambalo linasema.
I'm listening to my translator. I'm listening for you.
Sasa nawasikia nini? Semeni.
Where?
Wapi kwenye Biblia? Kitabu gani? Wanasema Leviticus, yaani mambo ya Walawi.
We won't find it just clearly there.
Maybe tunaweza tukaipata, lakini sio kwa uwazi kiasi.
I want you to see it very clearly.
Nataka muiseme kwa uwazi.
Let me show you a text.
Naomba nionyeshe fungu.
Go to the book of Ezekiel, chapter 10.
Twende katika kitabu cha Ezekieli fungu la 10.
Please, if you don't know this, write this down.
Kama haufahamu hili, naomba uniandike.
When you understand this, it's going to make you understand the end of time.
Utakapoelewa hili utaelewa zaidi kuhusiana na ndani patakatifu,
It'll help us to understand the plan of redemption and how to be ready.
na tutaelewa zaidi kuhusiana na mpango wa ukombozi na namna ya kuwa tayari.
Turn to Ezekiel chapter 10.
Angalia kitabu cha Ezekieli sura ya 10,
And when you get there, let me know by saying amen.
na unapofika tunaposema amina.
Beginning in verse 4.
Kuanzia fungu la 4.
Let's read that together.
Soma pamoja.
Then the glory of the Lord went up from the cherub
Utukufu wa Bwana ukapaa kutoka kwa kerubi,
and stood over the threshold of the house.
ukasimama juu ya kizingiti cha nyumba.
Talking about the sanctuary.
Anazungumzia patakatifu.
And the house was filled with the cloud,
Nayo nyumba ikajazwa na ile wingu,
and the court was full of the brightness of the Lord's glory.
na ua ulikuwa umejaa mwangaza wa utukufu wa Bwana.
Now notice verse 5.
Hebu angalia fungu la 5.
And the sound of the cherubims'
Na sauti ya mabawa ya makerubi ikasikiwa
wings was heard even to the outer court.
hata katika ua wa nje.
Even to the what?
Ua wa nje.
The outer court.
Ua wa nje.
Is it in the Bible?
Hiyo katika Biblia
Very clear. Very clear.
bayana kabisa, wazi kabisa.
So there's an outer court.
Kwa hiyo kuna ua wa nje.
Does the Bible speak of a holy place?
Je, Biblia inazungumzia sehemu ya patakatifu?
Where does the Bible speak of a holy place?
Biblia inazungumzia wapi patakatifu?
Where can I find that in the Bible?
Nitaipata wapi fungu linalozungumzia?
Because if you're going to teach this, you need to know it from your Bible.
Kwa sababu kama unaweza ukafundisha hivi, inabidi ulifahamu kutoka kwenye Biblia yako.
If you're going to believe this, you need to understand it from your Bible.
Kama unataka kuamini hili, inabidi ulielewe kutoka katika Biblia yako.
So where do we find holy place in the Bible?
Kwa hiyo ni wapi tunakuta Biblia inazungumzia mahali patakatifu?
Or did we as Seventh-day Adventists make it up?
Sisi ni Waadventista wa Sabato, si ndivyo?
Is it in the Bible?
Iko katika Biblia?
Yes? Where would I find it?
Ndio.
It's in Hebrews, yes.
Kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 9, utakuta anazungumzia patakatifu.
In Hebrews chapter 9, you find a holy place. It will be good that every time you study,
Itakuwa ni vema kwamba kila unaposoma uweze kupata ukweli
find the truth in both what is called the Old Testament
ukweli upatikane katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, na uhakikisha kwamba wanazungumzia jambo moja.
and what is called the New Testament, and show that they say the same thing. Amen?
Amina.
Outer court in the Old Testament,
Ua wa nje katika Agano la Kale, alafu ulikuta ua la nje, ua wa nje unazungumziwa katika Agano Jipya.
outer court in the New Testament. Holy place in the Old Testament,
Patakatifu katika Agano la Kale, patakatifu katika Agano Jipya.
holy place in the New Testament. Hebrews 9 gives holy place in the New Testament.
Katika kitabu cha Waebrania 9 anazungumzia patakatifu,
But for sake of time, let's go to Exodus 26.
lakini kwa sababu ya muda twende katika kitabu cha Kutoka 26.
Let's look at this together.
Tusome pamoja.
Exodus 26, beginning in verse 33.
Kutoka 26 kuanzia fungu la 33.
Notice the sanctuary.
Hebu angalia anazungumzia nini patakatifu.
Let's read this together.
Tusome pamoja.
Verse 33.
Fungu la 33.
And thou shalt hang upon the veil
Nawe tungika lile pazia chini ya vile vifungo,
under the taches, that thou mayest bring in thither within the veil
nawe lete lile sanduku la ushuhuda na kulitia humo.
the ark of the testament. That's the Ark of the Covenant that has the Ten Commandments.
Hilo ni sanduku la ushuhuda ambalo lina amri 10.
And the veil
Na pazia
shall divide unto you
litawagawanya kati ya patakatifu na mahali patakatifu sana, patakatifu sana au patakatifu patakatifu.
between the holy place and the most holy place. Is it clear? Is it clear?
Iko sawa?
Does the Bible speak of a holy place, yes or no?
Je, Biblia inazungumzia patakatifu?
Yes?
Ndio?
Amen.
Ndio. Amen.
Now, does the Bible speak of a most holy place?
Je, Biblia inazungumzia patakatifu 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 au patakatifu sana?
Where in the Bible?
Wapi katika Biblia?
Where?
Wapi?
Same verse.
Fungu hilo leo.
I was making sure you're still awake.
Nilikuwa nahakikisha kama bado mko macho.
Amen.
Amen.
So there's an outer court, holy place, holy place, most holy place.
Kwa hiyo kuna ua wa nje, patakatifu na patakatifu sana, patakatifu patakatifu.
Would you repeat it with me? Repeat it with me.
Naomba turudie pamoja.
Outer court, holy place, most holy place.
Ua wa nje, patakatifu, patakatifu, patakatifu.
The plan of redemption starts in the outer court,
Mpango wa wokovu unaanzia kwenye ua wa nje, lakini hauishii pale.
but it doesn't finish in the outer court. Where does it finish?
Unaishia wapi?
In the holy place?
Je, patakatifu?
No.
Hapana.
Where does it finish?
Unaishia wapi?
In the most holy place.
Patakatifu, patakatifu, patakatifu sana.
Amen?
Amina.
Amen. So my brothers and sisters, this is the message that must go to the world.
Amina. Kwa hiyo kaka na dada zangu, huu ndio ujumbe ambao unapaswa uende ulimwenguni.
When Jesus said in the book of Revelation, I am Alpha and Omega.
Yesu aliposema katika kitabu cha Ufunuo, mimi ni mwanzo na mwisho.
What does Alpha mean?
Alfa inamaanisha nini?
What does it mean?
Mwanzo wa kwanza, kinachoanza.
First, beginning. What does Omega mean?
Omega inamaanisha nini?
Last, ending.
Cha mwisho, kinachohitimisha.
Who is Jesus as Alpha?
Yesu ni nani kama Alfa au mwanzo?
Now remember, the place of understanding
Kumbuka kwamba sehemu ya sisi kuelewa ni katika patakatifu.
is in the sanctuary. In order to understand Christ as Alpha,
Kwa kama ukijua kwamba Yesu ndio Alfa,
we must know how he began the plan of redemption.
inabidi tuelewe alianzaje huu mpango wa ukombozi.
He began as a lamb.
Alianza kama kondoo.
Is that true?
Ni kweli si kweli?
When John the Baptist saw Jesus, he said, "Behold the Lamb of God, which taketh away the sin of the world."
Wakati Yohana Mbatizaji alipomwona Yesu akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu.
Amen?
Amina, amina.
Amen. But when he finishes the plan of redemption, he doesn't finish as a lamb.
Lakini anapomaliza mpango wa wokovu, hamalizi kama mwana-kondoo, anamaliza kama kuhani.
He finishes as a priest. Amen?
Amina, amina.
Amen. Now listen to me.
Hebu angalia, kama mwana-kondoo yeye ndiyo Alfa au mwanzo, kama kuhani yeye ndiyo Omega, yeye mwisho.
As a lamb, he is Alpha. As a priest, he is Omega. Now, the Christian world,
Sasa ulimwengu wa Wakristo wanamfahamu tu Yesu kama Alfa, lakini hawamjui Yesu kama Omega.
they know of Jesus as Alpha, but they know nothing of him as Omega. Only those who go into the sanctuary understand this.
Ni wale tu ambao wataingia katika patakatifu ndio wataelewa.
And it takes both Alpha and Omega to save us.
Na tunamhitaji Alfa na Omega atuokoe katika siku za mwisho.
In the last days, if we're going to be saved, we must know him not only as Alpha, but at the end of time, we must know him as Omega, as a priest who ever lives to save us.
Ili tuokolewe, inabidi tumjue sio tu kama Alfa, lakini katika nyakati za mwisho tumfahamu kama Omega, kama kuhani ambaye anaishi kutuokoa sisi.
Now, my brothers and sisters, listen to me very carefully.
Ndugu zangu, naomba mnisikie kwa makini sana.
The Bible shows us very carefully
Biblia inatuonyesha kwa wazi kabisa
that this is the message that must go to the entire world right now.
kwamba huu ndio ujumbe unapaswa uende ulimwenguni kwa wakati huu.
Now watch this.
Hebu angalia.
Say it with me. You know it now. Outer court, outer court,
Nasema nini? Ua wa nje, patakatifu, patakatifu sana.
holy place, most holy place. Now, when Jesus died on the cross,
Sasa Yesu alipokufa pale msalabani, maneno yake ya mwisho yalikuwa ni nini?
what was his last three words? It is finished.
Imekwisha.
Is that true?
Ni kweli?
Now, the world says the plan of redemption finished.
Sasa ulimwengu unatambua kwamba mpango wa wokovu uliishia, ukombozi uliishia pale.
But when you go into the sanctuary, you understand what really happened.
Lakini unapoingia katika patakatifu unaelewa kilichotokea.
What was finished?
Kilichoisha ni nini?
Was the plan of redemption finished?
Eti mpango wa wokovu ndio ulikuwa umeisha?
No.
Hapana.
It just began. It just began in the outer court.
Ilikuwa ndio umeanza katika ua wa nje.
But on the cross, he died as a lamb.
Lakini pale msalabani alikufa kama mwanakondoo.
So when he said it is finished, his work as a lamb was finished.
Aliposema imekwisha, alikuwa anamaanisha kwamba kazi yake yeye kama mwanakondoo ndio ilikuwa imekwisha.
Does it make sense?
Naeleweka jamani?
But is his job finished?
Lakini kazi yake kwa ujumla imeisha?
Oh no.
Hapana.
He is Alpha and Omega.
Bado yeye ni Alfa na Omega.
He is Lamb and priest.
Yeye ni mwanakondoo, yeye ni kuhani.
So is the plan finished?
Kwa hiyo je, mpango umekwisha?
No.
Bado haujaisha.
He goes into heaven as a priest.
Ameenda mbinguni kama kuhani.
Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
Now watch.
Hebu angalia.
Inspiration says, the intercession of Christ in man's behalf
Fungu linasema upatanisho wa Kristo kwa niaba ya wanadamu katika patakatifu kule juu
in the sanctuary above is just as essential, just as important
ni muhimu
to the plan of salvation
kwa mpango wa wokovu
as was his death upon the cross.
kama ilivyo ilivyokuwa kifo chake pale.
So which one is more important?
Kwa hiyo hebu niwaulize, kipi katika hivyo viwili ni muhimu zaidi?
Death on the cross or the work in the sanctuary?
Kifo chake msalabani au kazi yake katika hekalu patakatifu?
Which one? Both.
Vyote viwili.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Very good.
Bwana asifiwe.
Both are essential.
Vyote viwili ni muhimu.
We need Jesus as Lamb and Jesus as priest.
Tunamhitaji Yesu kama mwanakondoo na Yesu kama kuhani.
By his death, he began that work,
Kwa kifo chake ameanza ile kazi, ameanza ambayo baada ya ufufuo wake
which after his resurrection, he ascended to complete in heaven.
alipaa mbinguni kwenda kuikamilisha.
So the work is going to be finished, not on earth, but in heaven.
Kwa hiyo kazi itakamilika sio duniani lakini mbinguni.
Amen?
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now watch this now. We're talking about the end of time.
Tunazungumzia wakati wa mwisho.
The begins in the outer court.
Kwa hiyo mpango unaanza katika ua wa nje,
The work is finished in the most holy place.
lakini kazi inakamilika pale patakatifu sana.
This plan runs from Genesis to the book of Revelation.
Na mpango huu unaanza katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo.
This is the history of redemption.
Hii ndio historia ya ukombozi.
This is the history of redemption.
Hii ndio historia ya ukombozi.
When we come to the end of redemption,
Tunapofikia hatima ya ukombozi,
are we at the beginning of time or the end of time?
je, tuko mwanzo au tuko mwisho wa wakati?
End of time?
Mwisho wa wakati.
So if we understand the plan,
Kwa hiyo tukielewa mpango mzima,
we can tell where we are in the history.
tunaweza kuelewa tuko wapi katika historia.
If you know a book
Kama unajua kitabu na kama unajua kisa,
and you know a story, if you come to the final chapter, you know you're almost at the end.
unapofikia sura ya mwisho unajua kwamba unakaribia mwishoni.
Watch in the story of redemption.
Hebu angalia historia ya ukombozi.
The sanctuary, the Bible says, casts a shadow. The sanctuary,
Biblia patakatifu, Biblia inasema
the Bible says, has a shadow. Has a shadow.
ina
A shadow. A shadow. A shadow.
kivuli.
Good.
Asante sana. Asante.
The sanctuary has a shadow.
Patakatifu pana kivuli.
And this shadow
Na hichi kivuli
will help us to understand the final generation,
kitatusaidia kuelewa kizazi cha mwisho, yani mwisho wa wakati.
the end of the world. And I want you to get this before we get ready to close.
Na nataka tuelewe hili kabla tujafunga.
I'm not going to keep you much longer, but I want you to understand this.
Sitawaweka hapo muda mrefu.
Amen?
Nataka uelewe hili amina.
You want a little more?
Nataka kusikia kidogo kidogo tu.
You want a little more? Praise God.
Bwana asifiwe.
Hebrews chapter 8.
Waebrania sura ya 8.
Hebrews chapter 8.
Waebrania sura ya 8.
I want you to see this from the Bible first,
Nataka tuweze kusoma kitabu hiki alafu tutaelezea.
and then we'll explain. Hebrews chapter 8, beginning in verse 1.
Waebrania sura ya 8 kuanzia fungu la kwanza.
Now of the things which we have spoken,
Basi katika hayo tunayosema,
this is the sum. This is the total.
neno lililo kuu ndio hili:
We have such an high priest.
tunaye kuhani mkuu wa namna hii.
This is sanctuary language. This is the sanctuary language.
Hapa tunazungumzia ni lugha ya patakatifu, akielezea mpango wa ukombozi.
This is explaining the plan of redemption. Who is set on the right hand
Aliyeketi mkono wa kuume
of the throne of the majesty in the heavens.
wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni.
So where is our priest?
Kwa hiyo kuhani wetu yuko wapi?
On earth or in heaven?
Yuko duniani au yuko mbinguni?
Just this one point, just this one point
Naomba niseme jambo hili moja.
would destroy all of Catholicism. Would destroy, would take away all of Catholicism, Catholic.
Yaani kwamba nitaondoa jambo hili moja, inaweza kuondoa Ukatoliki wote,
Because it's built on a system
kwa sababu Ukatoliki umetekwa juu ya mfumo
where priests are on earth.
ambao unasema kwamba makuhani wako duniani.
Do you understand?
Umeelewa?
So this priest on earth
Kwa hiyo hao makuhani wako duniani sio Kristo.
is not Christ, it's Antichrist.
Hawa ni wapiga Kristo, mtu anayetaka kuchukua nafasi yake Kristo.
Someone trying to take his place. Look at the Bible.
Tuangalie Biblia inasema fungu la 3.
Verse 3. It says, for every high priest is ordained to offer gifts and sacrifices.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Wherefore is of necessity that this man have somewhat also to offer.
Kwa hiyo lazima huyu nawe awe na kitu cha kutoa.
For if he were on earth,
Kama angekuwa juu ya nchi Kuhani.
he should not be a priest. Seeing that there are priests that offer gifts according to the law.
Maana wako watoao sadaka kama yaagizavyo sheria.
No true priest on earth.
Hakuna kuhani wa kweli hapa duniani.
The true priest is in heaven.
Kuhani wa kweli yuko mbinguni.
Amen.
Amina.
Verse 5.
Fungu la 5.
Well, what were those priests on earth doing?
Kwa hiyo hao makuhani wa duniani walikuwa wanafanya nini?
What were their purpose?
Dhumuni lao la kuwepo ni nini?
Look at verse 5.
Anasema fungu la 5.
Who serve unto the example.
Watumikiao mfano.
The what? The example.
Mfano na kivuli.
And shadow. So the priests on earth
Kwa hiyo hao makuhani hapa duniani walikuwa ni mfano.
were a shadow. The sanctuary on earth
Patakatifu hapa duniani kilikuwa ni kivuli.
was a shadow. The services on earth
Huduma zote zifanyika duniani zilikuwa ni kivuli.
was a shadow. What? A shadow of what?
Kivuli cha nini?
Verse 5.
Fungu la 5.
Who serve unto the example and shadow of heavenly things.
Watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni.
So whatever happened on earth
Kwa hiyo lolote lilikuwa linatokea duniani
was an example or shadow of what's going on in heaven.
ulikuwa ni mfano na kivuli la kile ambacho kinatokea mbinguni.
Do you understand?
Tunaelewa?
Let's make it plain.
Hebu tuweke bayana.
Now I want to use this screen. I want to use this screen for a moment to use an illustration.
Nataka nitumie screen hii ambayo mmeona hapa mbele kwa ajili ya kutoa mfano huu.
First, the Bible quotes, the Great Controversy, page 420 quotes what we just read
Kwanza, kitabu cha Vita Kuu ukurasa wa 420 unanukuu kile ambacho tumekisema sasa katika kitabu cha Waebrania 8 kuhusiana na kivuli.
in Hebrews 8 about the shadow, about the shadow. And it says, and what is done in type, what is done in type
Nasema kinachofanyika kama mfano au kivuli ambao ni mfano
or shadow, which is an example, in the ministration of the earthly sanctuary,
katika huduma ya patakatifu hapa duniani
is done in reality
kinafanyika kwa uhalisia zaidi katika huduma ya patakatifu kule mbinguni.
in the ministration of the heavenly sanctuary. So everything they did on earth
Kwa hiyo chochote kilichofanyika hapa duniani kinafanyika duniani mbinguni.
is really done in heaven. One is an example or a shadow or a type.
Kinachofanyika kama mfano au kivuli au kivuli.
Does it make sense? Now here's the illustration.
Kinaelewa jamani? Hebu tuangalie mfano.
I want the beginning of this screen
Nataka mwanzo wa screen hii.
to represent the beginning of time.
Naomba hii screen iweze kuwakilisha mwanzo wa wakati.
Amen?
Amina?
This represents the beginning of time.
Wa mwanzo wa wakati.
I want the end of this screen
Nataka mwisho wa screen hiyo
to represent the end of time.
uwakilishe mwisho wa wakati.
When this black line
Huu mstari mweusi
to represent the final generation
uweze kuwakilisha kizazi cha mwisho kabisa kabla ulimwengu haujafikia mwisho wake.
before the world comes to an end. This is just an example.
Huu ni mfano.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Now, I want you to tell me when I get to the final generation.
Nataka uniambie nitakapofika kwenye kizazi cha mwisho.
And I don't want you to guess.
Na sitaki uhisie.
I want you to know.
Nataka ujue.
Are you with me?
Tuko pamoja?
All right.
Tuko pamoja.
Now, what I want you to do is not look at my hand.
Sasa ninachotaka ufanye, usiangalie mkono wangu.
Now, that may be hard because of where you're sitting.
Pengine inaweza kuwa ni ngumu kwa sababu wengine, lakini ninachotaka ufanye, naomba uangalie kivuli.
But what I want you to do is look at the shadow. Because everything real
Kwa sababu chochote ambacho ni halisia kinatoa kivuli.
casts a shadow. Do you understand?
Tunaelewa?
The cross had a shadow.
Msalaba ulikuwa na kivuli ambao ulikuwa ni madhabahu yalikuwa walipokuwa wanatoa kafara ya mwanzo.
The brazen altar where the lamb died. But everything in the sanctuary casts a shadow.
Kila kitu kwenye kilikuwa kina ni kivuli.
Now watch.
Sasa hebu tazama.
Tell me when I get to the final generation.
Hebu niambie nitakapofika kwenye kizazi cha mwisho.
I want to hear it from you.
Nataka nisikie kutoka kwenu.
Am I at the final generation?
Je, niko katika kizazi cha mwisho?
Don't look at my hand.
Usiangalie mkono wangu, angalia kivuli cha mkono wangu.
Look at the shadow. Am I at the final generation?
Je, niko kwenye kizazi cha mwisho?
Yes or no?
Ndio au hapana?
No.
Bado.
Am I at the beginning of time?
Niko kwenye mwanzo wa wakati?
Yes or no?
Ndio. Ndio.
All right.
Haya, twende.
Am I at the end of time?
Niko kwenye mwanzo wa wakati?
Yes or no?
Ndio au hapana?
Am I at the middle of time?
Je, niko katikati ya wakati?
Am I at the end of time?
Nafikia mwisho wa wakati?
Am I at the end of time?
Mwisho wa wakati?
I'm at the end of time.
Mwisho wa wakati?
Watch the shadow.
Hapo angalia kivuli changu.
Am I at the end of time?
Mwisho wa wakati?
Am I at the end of time?
Niko mwisho wa wakati?
I'm near the end. Am I near the end?
Nakaribia mwisho?
Am I near the end?
Nakaribia mwisho?
Am I in the final generation?
Je, niko kwenye kizazi cha mwisho?
No.
Bado.
Am I in the final generation?
Niko kwenye kizazi cha mwisho?
No.
Hapana.
Am I in the final generation?
Niko kwenye kizazi cha mwisho?
Now, did you guess?
Je, umesikia?
How did you know?
Umejuaje?
You looked at the shadow.
Umeangalia kivuli.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm getting excited.
Mfano huo, kwa sababu inamaanisha kama tukisoma kwenye na tukaelewa kivuli, kwa kuangalia kivuli tunaweza kuelewa kwamba tuko mwisho kwenye kizazi cha mwisho, mwisho wa dunia, na utatokea kwa uhalisia kama kivuli.
Because that means if we study the sanctuary and study the shadow, by looking at the shadow, we can find that we're at the end of time, the final generation, the end of the world. And it's going to happen in reality just like the shadow. See, the devil's afraid of the shadow, and so he tries to put some sunshine there.
Unajua shetani anaogopa kivuli, kwa hiyo inabidi anapiga piga jua ili tuweze kusiona, lakini tunaelewa.
But we understand. Are you understanding?
Je, unaelewa kwamba Ibilisi anaogopa hivi?
The devil's afraid of this because it will show us that we have but a few short months left.
Kwa sababu itatuonyesha kwamba tuna miezi michache, na mimi sihisi ninapoambia haya ni hakika.
And I do not guess when I tell you this. It is a fact. Now go in your Bible.
Nenda kwenye Biblia yako.
I'm going to take about 10 more minutes to bring it to a close.
Nitachukua dakika 10 tu tuweze kumaliza.
Do you have 10 minutes?
Na dakika 10, dakika 10 tu.
Do you have 10 minutes? Praise God. All right, let's take our Bibles.
Bwana asifiwe. Chukua Biblia zetu.
Let's go to the book of Acts.
Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, sura ya 17.
In the New Testament, Acts chapter 17. And when you get there, let me know by saying
Mtakapofika.